Yaani yale magonjwa ya kale ambayo yalikimbizwaga enzi hizo, tukashukuru Mungu hapa kwa nguvu kubwa. Tunamshukuru Mungu sana aliyetuponya, aliyetutendea makuu. Lakini unakuta tena yale magonjwa yamekuja. Yamekuja kwa sababu gani? Anakuambia neema yangu ya kutosha. Sasa nakuona umekuwa unahitaji kutembelea ufahamu wako, kwa sababu zamani enzi hizo za utoto wa uchanga tulikuwa tunatembelea nguvu za Mungu. Yaani hujaombewa, hujafanywa nini, yaani wewe umepita tu pale, basi unakuta kabisa uponyaji umekuja. Kama uponyaji umekuja, sasa Mungu anaanza kuondoa ule uponyaji wake, uanze kutembelea akili yako. Pale ndipo watu wengi wanapoacha. Yaani hapa ndipo watu wengi wanapoacha kwamba sasa na maisha magumu haya ya kuoza kwa mfumo kama huu, hata kama ni kuoza tumepitiliza. Yaani unajaribu kutafuta huku na kule, unasema kama ni kuoza tumepitiliza. Yaani mimi fikiria angalau tukija huku kwa Mungu, yani tuko tunajiachia machakula tele, yani baraka tele, ile tuko ndani ya safina, sijui tunaelea, sijui nini, saizi hatuelei, tunazama, sijui tukoje. Kwa hiyo unakuta unajaribu kufanya chochote kile, unakuta wewe unazama tu, unazama tu. Mimi nikwambie, sikupe shida, mtangulizi tupo. Yaani watangulizi tupo ambao Mungu kashaweka mwiba tayari.
Amen.
Na huo mwiba mkali sana, eh? Mkali mpaka hapa nimesimama ujue ni mkono wa Mungu tu. Lakini sistahili kusimama hata muda mrefu. Nikisimama hapa natamani nikuhamasishe wewe mwingine kwamba haijalishi unapitia mazingira gani, wewe jihamasishe kwenye ufahamu wako kwamba Mungu yuko na atanisaidia. Yaani usisubiri mtu mwingine akuhamasishe.
Amen.
Yaani usisubiri tu kwamba hey, Yusto, Bwana Yesu asifiwe, ndio ushtuke kabisa. Ah, amen, amen. Tamari, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Sijui nani Bwana Yesu, amen, amen. Ah, ah. Yaani ukija ibadani jua unaenda kufanya nini.
Ah.
Nikifika pale naenda kutafuta material ya kunisaidia eneo gani, sehemu gani.
Amen.
Yaani nikikaa, je, kuna material yoyote nitakayopata itakayonisaidia mimi, yani nijiamshe? Kwa sababu sisi tunatakiwa kujiamsha. Yaani mimi jiamshe, sio mtu mwingine niamshe.
Kweli, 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 kweli.
Elena, amka bwana, amka. Wewe katika ubinti wako hebu mtumikie Mungu, fanya hivi. Ah, ah. Yaani wewe mwenyewe sawa na vile ulivyohubiriwa, unatakiwa uchochee ile bidii ambayo ulihubiriwa. Hivi mwanzoni watu wa Mungu tulikuwa tunaombaje? Angalia mifyatuo ambayo tulikuwa tunajifyatua. Leo hii imeenda wapi mifyatuo ile ya kujifyatua? Sisi nyumbani kule Mbeya kuna wengine walikuwa wanabeba keli, ilikuwepo gari keli. Yaani kwenye maombi watu wanajifyatua, wanaanza kuinyenyua mpaka keli imepaki uwanjani, wananyenyua keli. Mtu amejifyatua maombi anasema Mungu nitembelee kwa vyovyote vile, anashika keli. Wengine wamesukuma, wanasukuma Noa huku.
Hapa siku moja watu walianza kubeba mapipa ya maji hayo kukimbia nayo.
Ehe, hapa akaanza kubeba mapipa ya maji kukimbia nayo. Saizi ile nguvu ya kale imeenda wapi? Ikiwa tutashindwa kuidumisha ile nguvu vile vile, basi tujue kabisa watu wa Mungu tutakuwa tumepungua sana.
Kweli, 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 kweli.
Tunachohitaji sisi ni kujirudi. Yaani tunachohitaji ni kujirudi kwamba njia gani tuliiendea, lakini sasa tunatakiwa tuirudie njia gani?
Amen.
Kwa sababu uponyaji uko pale pale na uko vile vile, hakijapungua chochote. Yaani katika wokovu ambao tuliokolewa nao hakijapungua chochote.
Amen. Naam.
Yaani mimi nina mwiba mkali, mwiba mchungu, sijui mwiba wa nini. Ah, I see. Hiyo hainisaidii mimi kwanza kujitetea. Kama Paulo tu alihubiri, alishuhudia nyumba kwa nyumba, asubuhi masokoni, alienda kukaa kwenye masinagogi ili asome tu alama za nyakati kwenye masinagogi wanahubirigi nini. Alafu sio kwamba alikuwa anahubirigi nini, anakaa tu, hatoki kwenda nje kuambia yale wanayowaambia kwenye masinagogi sio wokovu wenyewe uko hivi. Alikuwa anakanusha. Ndicho ambacho kinamtokea mzee wetu. Unakuta anakanusha, yani kile ambacho wanadanganya watu kwamba njoo, ukija ukipata udongo kijiko kimoja utaenda kukomboa ardhi.
Mm.
Je, kweli wewe ukimwagia kijiko cha udongo jamani, kwa akili timamu ya kawaida kabisa, yani achana na muujiza. Yaani kawaida kabisa nikimwagia kwa mabeda humu shambani, je, tutavuna mandizi mengi?
Eh.
Yaani tukisema tumwagie, asipalilie, ayaache hivyo hivyo yalivyo, yawe na majani. Yaani tuseme tu tutaleta ka kijiko tutamwagia. Kweli tuseme ndizi zitastawi hizi? Sasa hayo mafundisho ukikanusha kwa kizazi hiki, kwa sababu watu wengi wanatamani kupotosha. Ukikanusha tu, basi unacho.
Na ndio maana unafikiri wengi ni wapole hapa, sio wapole. Yaani sio wapole. Ili kuonyesha nyie sio wapole, kwanza wenye ndoa rudini kwenye ndoa zenu. Ili kuonyesha nyie sio wapole. Ila mmeamua kutulia kwa sababu tupo wapi? Kanisani. Ukitaka kujijua we mpole, rudi nenda unaishi na nani, ndio utajijua mimi ni mpole. Lakini tukija kanisani tukivaa majoho yetu watakatifu wa Mungu, yani hatuna shida, hatuna hili wala lile.
Yesu ni Bwana.
Yani hatuna taabu na mtu. Lakini kumbe tukija hapa tunakuja kuchukua ule upole ambao wa kumsaidia mtu mwingine. Ukiona mtu mwingine anakosea, basi unampanga, unamwambia ndugu yangu fanya hivi kwa upendo, sio kwa lugha kali. Yaani sio kwa maneno makali. Ah, yule anajifanya sana, yule anajidai sana, yule anajiona mtakatifu sana, yule hapana. Wewe kama mzazi, yaani hapa kila mmoja ni mzazi. Yaani kila mmoja ni mzazi hapa. Kwa nini? Kwa sababu kapokea wokovu. Ukishapokea wokovu unakuwa mzazi wa kila mtu. Na kila mtu akishakuwa mzazi, basi wazazi huwezi kukuta ngumi ziko hapo. Yaani ukikuta ngumi ziko katikati ya wazazi, hapo ni changamoto. Usiseme mimi sijaoa sio mzazi. Ah, mimi sizungumzia habari ya kuoa wala kuolewa. Nazungumzia habari ya uzazi, kwamba wewe umepata wokovu. Kama umepata wokovu, unajua kabisa nilishapataga ule wokovu. Na wokovu nilishaonjaga kaladha yake. Watu wa Mungu, wokovu kwa ule ambao tulikuwa nao, ambao walikuwa na akina Tamari wanafika, kati ya akina Tamari wanafika Mbeya, ni masharobalo tu wa aina fulani hivi. Hatukuamini kama Tamari atasimama mpaka leo, atakuja eti Kigamboni kuabudu mpaka leo hii. Unashangaa Mungu sana kwamba Tamari yule yule wa Mbeya leo hii amekuja ni Tamari huyu huyu tunamuita Mama Ibu, huyu huyu amekuja hapa, ametulizwa hapa, katulizwa. Sasa amekuja kufanya nini? Amekuja kuchukua matirio itakayomsaidia aendelee kupiga hatua nyingine, na wala asikwame eneo lile lile moja. Unapokwama eneo moja, jutia na kulia sana kwamba Mungu, kwa nini mimi nikwame hapa? Inawezekanaje mimi nikwame hapa? Yaani mimi eti mpaka nakufa kwa sababu ya kinyongo cha mtu.
Oh.
Yaani unakufa kwa sababu ya kinyongo cha mtu. Wewe wenzako walifia nini? Imani. Walifia nini? Injili. Shindanieni Injili waliokabidhiwa watakatifu mara hii moja tu.
moja
Sasa sisi tunashindaniana chuki. Yaani huyu atakwenda kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia. Yaani hakuna mkubwa wala mdogo, hakuna mzazi wala nani. Yaani sisi ni mwendo wa kushindaniana, wakati panahitaji adabu kubwa, panahitaji nidhamu kubwa. Hiyo nidhamu utaitoa wapi? Ukishafika humu ndani ni mahali pa kukufundisha wewe adabu, tabia njema, yani busara. Yani hapa hapa ukishafika. Sisi wengine tulikunjwaga kuanzia kwenye familia. Habari kama ni za kuongea vibaya tulishakunjwa kuanzia kwenye familia. Sasa tukitoka kwenye familia, ukiona mimi hapa na Hosea Baba Ebeneza tumefatana, yeye kafata kwangu. Yaani ilikuwa ni marufuku kuanza kuniita Salome. Yaani ilikuwa ni marufuku, lazima uanze na dada. Dada Salome. Ukimkuta baba Eze Mbeya, lazima mimi nianze na kaka Dani. Ukimkuta dada mkubwa, lazima nianze na dada Asia. Nikimkuta kaka mkubwa, lazima nianze na kaka Wile. Yaani lazima nianze, afu nikija mimi nimemkuta Hosea amekaa kwenye kiti. Nikija mimi Hosea ananyanyuka yeye mwenyewe bila kumwambia bwana ondoka nikae. Yaani sio ndindo mnazopigana kwenye familia, yani kila mtu anang'ang'ania akae. Yaani huyo anasukuma, huyo anasukuma, haieleweki mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Yaani ukifika tu unakuta amenyanyuka yeye, inabidi ukae wewe. Nini? Ni ile nidhamu ambayo tumefundishwa kwanza kwenye familia, ambayo tukija hata huku, hata mimi nikikukwaza kwa neno moja, jua na kukwaza kwa sababu ya kutaka kukusaidia we mwenyewe. Hata hapa naweza nikaongea neno nikakuumiza. Hivi hivi tu nilivyo, yani kwanza, yani wewe utaanza kujiuliza hivi hivi nilivyosimama, kwa sababu mtu hakwaziki kwa sababu tu amekwazika. Yaani muonekano wako tu unamkwaza. Kwa vile unaonekana tu lione limeshakuja sasa, liangalie. Wewe uko busy unamwimbia na Mungu, nitamwimbia. Yaani unatembea uko busy, kuna mwingine huko anakutungia mashairi, limeshakuja sasa, liangalie.
Sijui itaombaje sasa. Sasa wewe usichunguze habari hizo, usiangalie mambo hayo. We angalia kanisani umefuata nini? Nimekuja mahali hapa, tumefadhiliwa kwa kivuli hiki, tumefadhiliwa kwenye mji huu, tumefadhiliwa ili mimi yani niwe nisiwe baraka, niwe chukizo, au nimefadhiliwa ili niweje? Yaani niwe mtu wa namna gani? Watu wa Mungu, tunahitaji akili ya ziada. Maisha ya kawaida, aliwahi sema mtumishi Lebe na Albert kwamba sisi wengine maisha tuliyokuwa nayo hatukuwahi kulelewa. Yaani tulikuwa tunalelewa tu, yani sana mtoto wa mwisho alivyo. Yaani ni maisha ambayo alikuwa analelewa. Sasa yeye alikuwa mbinguni, akaanza kushuka taratibu. Sasa ni mbingu gani utaijua wewe ya majibu magumu? Alikuwa mbingu gani utaijua wewe? Sasa namna ya kumshusha Albert ashuke awe duniani hata kwa dakika 2 tu, watu wa Mungu, hata kwa dakika 2 ashuke awepo duniani. Ni maajabu ya Mungu nayo. Yaani kwa haya tunahitaji kumshangaa Mungu, kwa sababu huyu jamaa kama anasemaga bangi zinadumu miaka 7, mvuto huu msokoto mmoja. Miaka 20, umevuta miaka mingapi? Jumlisha hapo miaka mingapi itakuja kutoka. Lakini kwa Mungu tukishafika huku kwa Mungu huku tunayasahau yote, tunaanza upya. Hakuna aliyekichaa, hakuna aliyekuwa malaya, hakuna aliyekuwa na jeuri, hakuna aliyekuwa na kiburi. Wote tunaanza moja, tunakuwa sawa. Kama ni tabia ilikuwa ni ya umalaya na kusumbua, yani wewe jua tu wazo litakalo kusumbua ni la umalaya, na hilo ndilo linalohitaji kulirekebisha ukifika kanisani. Kila mtu wazo uliokuwa unamsumbua huko nje, ukija hapa ni wazo ambalo litakusumbua sana ukiwa umekaa peke yako. Sasa tukija hapa tunakuja kuchukua neema, nguvu. Yale maombi tunayoyaomba tunakuja kumlilia Mungu kwa kile kinachotusumbua. Mungu, kwa nini nakuwa mjinga kiwango hiki? Mungu, nitakuwa mpumbavu mpaka lini? Mungu, hivi mimi nitaendesha mambo yangu mpaka lini? Nitakuwa mjinga mjinga hivi. Yaani hivi itakuwaje yani? Hapa naishije? Yaani unakuta kabisa wewe mwenyewe unaanza kujishutumu kwa mambo mengi ambayo tunafanya ama tulikuwa tunayafanya. Ukisoma Wafilipi sura ya 2 anzia mstari wa kwanza.
Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa kwanza nasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo.
Ehe. Ndio. Waefeso, sorry. Waefeso 2:1.
Waefeso 2:1 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi.
Ndio. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya nini, watu wa Mungu? Tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Kuvuta bangi ni nini? Makosa. Ehe, uzinzi nini? Yaani makosa ni dhambi na dhambi ni makosa. Kwa hiyo sio ukajichukulia la kwako ukasema basi afadhali la uzinifu lina nafuu kuliko la vuta bangi. Kwa hiyo tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya makosa. Ndio?
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa,
Ehe. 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 Katika wana.
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. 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 Tukawa watoto wa hasira, tukaenenda kwa tabia zetu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, tukaenenda kwa tabia zetu za asili kato. Tukaenenda kwa tabia zetu za asili. Hapa tunakuja kuchukua tabia gani, watu wa Mungu? Zisizo za asili.
Hapa tunakuja kuchukua tabia zingine zisizo za asili, lakini hapo mwanzo tulienda kwa asili. Sasa kinachokuja kushangaza zaidi ni kile ambacho unakuta umetoka huko una asili ile ile, ukifika kanisani una miaka 3, asili yako ni ile ile, haibadiliki. Yaani wewe ni yule yule wa enzi zile na mpaka leo utaendelea kudumu vile vile, na utafikiri Mungu ni wako, yaani unadumu wa kuaminiwa milele. Yaani wewe vile miaka 3 uliokuja uko vile vile, hakuna hata hatua moja ulioipiga. Hatua ulioipiga basi ni ya kuvaa joo ama ya kuvaa kopeo. Ni hatua ambazo tumezipiga ambazo zinaonekana wazi wazi, lakini na za kubana nywele ama kutoweka dawa nywele. Yaani hatua ambazo tumezipiga za wazi wazi, lakini hatua za tabia zetu za asili ndani kuna nini? Kiangalia kuna dada mmoja hivi tulikuwa tunaabudu naye, alikuwa moto kweli, yani moto moto sana. Alipoacha yeye, cha kwanza akairudia asili yake. Cha kwanza kabisa akaenda kusuka mawivi. Yaani ni mwana kikosi kazi kweli yani. Alivyoacha cha kwanza tu tukamkuta mwenzetu kasuka yani weaving sijui mara eleni sijui mara nini. Unakuta kumbe ni vitu vinaweza vikawa vinamtaabisha mtu. Yaani eleni zinaweza zikawa zinamtaabisha mtu. Wengine hatujatoboa hata kutoboa, kwanza hata mpango wa kutobolewa tulikuwa hatuna hata kidogo, kwa sababu tu ya wokovu wa wazazi wetu vile walivyoweza kutulea toka zamani. Sasa yale malezi, usije ukafikiri Hosea anakongota kongota watoto ama Lea anakongota kongota watoto. Yaani hiyo asili mzee anayo, alikuwa akikupiga kwenzi moja tu unaelewa hapa nimekosea nini na nini na nini. Alikuwa anaishi kijeshi kwa sababu unajichunguza mwenyewe. Yaani ukishapata kwenzi unaanza kujichunguza mwenyewe. Nimekosea wapi? Umekosea nini? Akikuchapa fimbo mbili kwa sababu kapitia jeshini. Akikuchapa fimbo mbili tu chache, yani utalia, utakimbia hapo. Ingaje mimi sijazipitia sana, kina Hosea ndo wamepitia pitia sana. Yaani sawa na level zako za utundu ndizo fimbo zako. Kwa sijazipitia pitia sana, kwa level zao zile za utundu ndo zilikuwa zinapita pita sana za kutosha. Ndivyo ilivyo hata huku kwa Mungu, watu wa Mungu, mwana nimpendaye humrudi, mwana anayependwa anarudiwa. Sasa sisi ni akina nani hata tushindwe kukemewa? Yaani nimefurahi hata baba hapa hata kutuambia ile na mode kwamba tunaimba nyimbo za nani, sijui nini si. Nili tuliimba
Mungu mmoja.
Mmoja.
Mungu mmoja.
Mungu ni mmoja. Yaani mpaka nimeusahau tune yake kichwani kwamba ukoje. Yaani tulikuwa tunaimba, mimi nikikuta mazingira ambayo hatuwezi kuongea, huwa sipendagi TikTok yangu ipite hivi hivi, lazima niweke kitu chochote kile. Kwa hiyo tumeweka zile nyimbo, yani unakuta unafikiria niongee nini, nifanye nini, hauoni. Sasa cha kufanya nini? Hivi nikilitukuza jina la Kristo lina makosa? Hebu ngoja niweke. Kwa hiyo tunaweka hata vinyimbo ambavyo kumbe ni vya kimalaya tu huko mtaani, ambavyo haviendani na tabia zetu sisi. Kwa hiyo
mwimbaji mwenyewe hata umjui.
Si hatumjui, mimi simjui. Yaani labda Mode. Mimi simjui. Ana tattoo kabisa. Si umeona? Ana tattoo kabisa. Mimi simfahamu kabisa kama nanili. Wewe unamfahamu, mimi simfahamu kabisa. Basi napenda wimbo wake, na nilivyoweka tu TikTok niingie kule kwa sababu anakuwekea na muziki. Nikaanza kuimba, jishuti mdada wa watu.
Sio wa kwake.
Eh?
Tulio nani ule sio yeye.
Ah, tulioimba sio wenyewe.
Sio wenyewe.
Siwajui wote dada. Yaani sielewi yani huyu ni nani na huyu ni nani.
Mfano baba.
Ah, ni mwingine.
Ni wale wale sio wenyewe alikuwa anatolea mfano mzee.
Ni wale wale. Ila sio yule, ila ni wale wale.
Ni wote ni wale.
Ehe, njia ile ni ile ile. Kwa hiyo kuona tunakemewa na kurudiwa ni furaha kubwa watu wa Mungu kuliko mtu akakusifia. Yaani wewe umejaa matongotongo kwenye macho, yaani matongotongo yako mote humu. Mtu anakuambia tu Yusto umependeza. Yaani Yusto, uko vizuri yani. Yusto mimi nakuamini. Yusto anakuamini yani. Yusto uko vizuri baba, yani ukisimama pale kuhubiri umejaa matongotongo mote humu. Hata akwambii Yusto jaribu sasa kutoa, muna tembea mbele ya watu mpaka mtu mwingine ndo anakuja kumwambia Yusto toa kidogo hivi, samahani fanya hivi.
Futa futa kidogo hivi. Ndio unakuta unashangaa, ha, mimi niliogopa atamkwaza mtumishi wa Mungu. Kuna lugha za kuongea mbele ya mtumishi wa Mungu yoyote. Yaani sio kila mtu utanunia. Sisi watu wa Mungu malezi tuliokulia. Yaani usipime. Hosea alikuwa hawezi kuninunia mimi, wala mimi siwezi kumnunia kakaangu tuliyefatana, wala naye hawezi. Nyumba nzima hatuwezi kununiana. Yaani nyinyi mnakuwa wawili kwa watatu, sijui watatu kwa wangapi. Yaani sisi hiyo ilikuwa haiwezekani kabisa. Ndio kwanza tulikuwa marafiki kabisa na Hosea mpaka tukatoroka mahali kwenda mahali. Tulitoroka tukaenda kwa bibi yetu, yani bila kutoa taarifa nyumbani. Baada ya kuona tumemisi kwa bibi, tukaamua kutoroka twende tu huko. Ila tulikuwa ni marafiki mpaka Hosea anakuja kuoa, ameolea akiwa nyumbani kwangu. Toka wadogo ni marafiki mpaka anakuja kuoa, amekuja kuolea nyumbani kwangu. Naye anajua kabisa yani ameoaje oaje, mpango umekwendaje kwendaje, mpaka leo akapatikana. Mimi najua, naelewa kila kitu. Agata sijui mke wa Beze, naelewa kila kitu. Mpango umekwendaje kwendaje, najua mpango ulikwenda hivi, umekwenda hivi. Na ndio maana huwezi kutofautisha vile nitakavyoongea na Lea, vile nitakavyoongea na Hosea. Siwezi kutofautisha. Kwa sababu tayari walezi walishatuleaga malezi ya aina fulani ambayo ya kutuweka pamoja sana. Iwe watoto wa jirani tulikuwa tunawekwa pamoja sana. Inakuwaje sisi tunaovaa majoho? Sisi tunaovaa majoho ya rangi moja, sisi tulikuwa tunavaa nguo za tofauti tofauti, ila mioyo ndio ilikuwa inajaribiwa kuwekwa pamoja. Lakini sisi pamoja na majoho tumevaa na makanzu yetu na magauni mapana. Tumeyavaa haya. Lakini je, gauni pana ndilo litakalo kufanya umuone Mungu? Magauni mapana, hawa wa vigodoro wanavaa magauni gani? Si vijola? Kijola akisitiri? Eh? Mpaka anashikilia. Leni refu mpaka anashikilia. Kavaa kijola. Ila anaenda kwenye kigodoro. Kwa hiyo tunachokiongelea hapa, tunaongelea asili ya moyo. Yaani asili ya moyo ibadilike. Ifike mahala tukubali kabisa kwamba huku tunakokwenda. Niliwahi ongea nafikiri kama Hosea atakumbuka au akina Lea, miaka ya nyuma zamani sana, yani sijui kama 2015 sio 2000 na ngapi. Niwaambie nimeota ndoto kuna mtu amepata kwenye mwembe kama mnakumbuka. Ameutikisa mwembe, yani anatikisa mwembe kama hivi, amepanda kwenye mwembe, anatikisa mwembe, maembe yanadondoka, yanasema wewe unaharibu, kuna maembe mengine humo bado hajakomaa. Akasema haina shida, katikisa tikisa we usifanye hivyo, anatikisa tu, anatikisa mpaka alivyotikisa yakaisha yote ambayo hayawezi kujishikilia, yakabaki yale tu yaliyo magumu. Niliwaambia 2000 na ngapi ile, nikaambia ni jamani, kuna mambo tutakuja kuyapitia, hamtaamini macho yenu. Nyie mliopo leo hii hamtakuwepo. Na ni kweli wengi wao hawapo. Hawapo leo kulingana na chekeche linalopita. Sasa chekeche hili linalopita hapa bado ni dogo. Tumeelewana? Yaani hapa bado tunafanyaje? Tunapangwa, yani tunachekechwa. Wengine tuko kwenye kikaangizo, yani kama ni vile mnavyokaanga vibama ndio mmeshatuweka kwenye mafuta mle. Ndio tuko kwenye kikaangizo. Sasa uingie wewe kwenye kikaangizo kile, wewe unafikiri kitumbua kinafurahi tu. Yaani unavyochota mdada watu unapokea hela, unachota unga unaweka kile chi. Yaani wewe unajua kinafurahi, yani kile kinacheka, yani kinaelewa, yani somo. Cha kwanza kinajua kabisa naunguzwa. Nikishaunguzwa hapa tayari naenda kuliwa. Nikishaliwa mimi ni wachoni. Kwa anakuwa ni haina jana, anaanza kulia basi baadaye anateketea tu hivyo anaanza kulia. Wewe unapokea fedha yako tu hapa, lete. Shilingi 200 200, si mnauza shilingi ngapi? 200, 300, mia ngapi? Chi. Mia ngapi? 300, chi. Mia ngapi? Nini? Mandazi unakanda, unafikiri kikando kina fly. Yaani unakanda, unaweka kwenye mafuta. Cha. Yaani unajua ni kile kikando kina fly sana sana sana. Leta chai mandazi. Yaani unajua yanachangamka yale mandazi kwa kuliwa. Kumbe nayo yanapitia ni maumivu makubwa. Watu wa Mungu, sisi ni akina nani? Sisi ni binadamu, tena wanyama wafu waliokufa. Yaani usije ukajiona umevaa hivyo ukajua mimi ni binadamu, ukaona lingalinga mtaani, unajua mimi ni binadamu. Mimi Mzima Bwana, niko siku zote. Hujui kwamba pumzi yaweza kuzimwa wakati wote ule, yaani muda wote ule inazimwa tu, na ikishazimwa ile pumzi yako, ile kaakiba kako ka 500,000 nako kabembeleza, una kabembeleza, unakashika, hakuna anayejua kwamba wewe umewahi miliki 100,000. Kila siku ni maskini hapa, ila unayo, umeiweka mahali, yani umeibana, umeificha, hakuna mtu anayejua kabisa kwamba wewe una 100,000. Wewe unajua, mimi bwana, yani wanionaga hivi maskini hivi hivi na ni jamaa yangu nani Super Sub, tulikuwa tumevaa joo lina mabigiji kabisa, hapo tafikia ananyonyesha watoto. Tunaenda wapi? Kigamboni, feri kivukoni hapo na mabigiji kabisa hapa mgongoni. Na sasa hivi kweli huyu kweli ameshinda eti kushona hata joo zuri mpaka utafikia anabeba watoto, au ndo mtu wa kubeba watoto hapa?
Hilo ameshona sasa.
Yawezekana mmemteua sasa hivi ameshona yeye, hiyo imekuwa nzuri. Yawezekana kateuliwa ndio shemasi mwenye kubeba watoto hapa kanisani. Lakini kukuta mabigiji yako mgongoni, alafu mnasafiri, unamwangalia, unaenda wapi? Naenda kazini. Wewe ndugu, hivi kwenda kazini lazima uwe mchafu?
Kabisa kuna watoto.
Yaani hivi kwenda kazini lazima uwe mchafu? Lazima uwe msafi. Kwanza cha kwanza ni usafi wako unauza. Mimi pale Mbeya nafanya kazi kwa sababu ya muonekano wangu tu. Nikienda kukaa pale dukani akina Amy ni mashahidi. Yaani wao wakitoka wanakuja vuru vuru tu, yani utafikia ni wametoka huko toka kitandani wamepangatura manguo wamefika mpaka dukani, utafikia wamerusharusha kila kitu kivyake. Nikifika pale mimi cha kwanza, kwa sababu kuna mafuta ambayo tulijifunza kutengeneza na mtumishi wa Mungu hapa ambayo tumeandika Mpendwa Oil, ya kwetu wenyewe tumeyatengeneza ya nywele, kiasi kwamba hata kama nywele zako ni ngumu, ukipata yale mafuta nywele zako zinachambuka, yani zinakuwa laini, hata kuzichana hazisumbui. Sasa nina ubabe wa kuyauza yale kwa sababu nimeyajaribu mwenyewe na ndo nayo paka mpaka leo. Sasa unakuta nikifika pale, nikiwaambia tu karibu wateja, natoa kitambaa changu kwa amani kabisa. Nini? Najua tu kabisa nywele zitauza. Yaani najua kila kitu kitauza. Sio unaenda kumkaribisha nashona viatu, nashona viatu. Ni kweli mtu akikuangalia bigiji mgongoni anajua huyu kweli anashona viatu. Kweli ana haja na hela ile mpaka ya mwisho. Yaani ana haja na hela huyu, yani itakuwa amefiwa na hela peke yake hapa. Yaani kila mtu anakuwa anajilaumu kwamba nisipomuungisha huyu mtu naenda motoni. Yaani mtu anakuwa anajilaumu yeye. Wakati wewe mwenyewe ilitakiwa toka umetoka nyumbani unafika mahali unajua tu kabisa ni mimi muonekano wangu huu utauza. Yaani vile nilivyo nitauza. Mimi hivi sipo Mbeya watu wanalalamika. Yaani siko Mbeya watu wanalalamika. Mpaka wapige simu, mama yuko wapi? Mpe simu tuongee naye. Yaani hata kama mtu alikuwa anawekeza hela imeishaisha kabisa, ila anataka achukue mafuta mpaka asikie sauti ya mama. Mama yuko wapi? Tena asante Mungu sijajitambulisha kuwa naitwa mama, ila wananiita mama pale sokoni. Sijajitambulisha kwamba sijui mi nani jamani, mnitage mama mchungaji, mnitage nani? Nikifika tu pale mama, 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 mama. Hey, habari ya leo mteule wa Bwana. Habari ya leo mama. Habari yani hadi wazee, hadi machifu wa pale, wale wanaosemaga kalapanzi si kwetu tunawajua. Wale mnaowafahamu kina Hosea kina kalapanzi wale. Wale wazee wale. Yaani wananipitia pale wakija wale unakuta kabisa, mama shikamo. Nasema alafu kuna siku niliitikia mzee mara baba. Kumbe sasa wala haina shida mama, haina shida. Nikasema sawa, haina shida. Lakini unakuta nini? Cha kwanza kinachofanya mimi nabadilikaje kwenye moyo? Yaani nataka nikafanikishe kitu gani? Kwa sababu kama ndani ya moyo wako haujaamua kufikia hatua fulani, hautafika hata siku hii. Ukifanya kazi kama ni kwa mtu, ukiifanya kama sio ya kwako, hautakuja kufanikiwa hata siku hii. Kama unafanya kwa mtu, ifanye ile kazi ya moyo kwa ajili ya mazoezi ya kazi yako. Kwa sababu kuna siku utaachiwa. Kuna mdada mmoja anaitwa Mamtei pale Isyesye. Anaitwa Mamtei. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa moyo kabisa. Anaitwa Mamtei, yani jina lake sio Mama Mtei, hana mtoto wala hajaolewa, ni towashi wa Bwana. Ila ni mpagani. Ni towashi wa Bwana.
Ehe, hajaolewa wala hana nini, yani yeye yuko vile vile mtoashi wa Bwana. Sasa yule Mamtei alikuwa anafanya kazi kwa mtu. Alipokuwa anafanya kazi kwa mtu, alimfanyia kazi kwa moyo wa dhati, yaani kana kwamba ni kazi yake. Baadaye yule mwenye nyumba alipokuwa anaondoka na hama, akamwambia nimekuachia hili duka ni la kwako. Je, angekuwa analifanya ovyo ovyo, anakuta tu maji yako pale, biskuti moja iko kule, bagia moja ipo kule, yani duka linafilisika tu. Wewe unafikiri angeachiwa angefurahi? Asingefurahi hata kidogo. Kwa hiyo mahali popote unatakiwa kuwa baraka.
Amen.
Sehemu yoyote unayoingia unahitaji kuwa baraka. Nikifika wapi? Nikienda kwa Mama Beda nitakuwa baraka, usipime. Yaani haijalishi atanishushua kwa kiwango gani, ila nitakuwa baraka, usipime. Yaani unajiamulia wewe mwenyewe, kwa sababu watu wa Mungu tusiposhushuliwa hapa tutashushuliwa wapi? Barabarani. Yaani tusipotukanwa hapa tutatukanwa barabarani. Kwa hiyo tunachotakiwa kuchagua ni kitu hiki kimoja, kwamba tumekuja mahali hapa ili angalau tupate mabadiliko ya akili zetu. Akili zetu zikishakuwa nyepesi, unaona, ndio mimi mzee hapendi kabisa nifanye fanye vikazi kazi hivi kulingana pia na afya yangu, kujishughulisha. Mimi mwenyewe ni mzee wa kujishughulisha, kwa sababu babangu Mwampeta, yani yeye hata yuko rufaa amelazwa, yani kalazwa, wanamwambia madaktari, mzee hautakiwi kwenda kufanya kazi. Akasema inakuwaje? Mungu aliumba watu tufanye kazi, mnaniambia mimi nisifanye kazi? Yaani ni mzee miaka 70 na ngapi anang'ang'ania aende kufanya kazi. Wanaambia we mzee usiende kufanya kazi, tayari mgongo wako huu una shida. We haiwezekani, tuliumba tufanye kazi. Kwa hiyo nitaenda kufanya kazi. Mpaka nilipoenda nikaongea naye, mzee, naomba niambie kitu basi, yani naomba basi tuongee kawaida. Wewe kazi za nini saizi? We tulia tu kwanza. We nani atanilisha? Yaani miaka 70 na ngapi? Nani atanilisha? Lazima nifanye kazi za mikono. Hajazoea. Ni kweli kama ni harusi alizofunga za watoto wake, wa kwanza wa pili, amefunga yeye mwenyewe chakula na kila kitu ananunua, anaweka, alafu anaita wapishi tu, sio anaweza kutembeza kadi. Kama ni kadi ya mwaliko wa kuja ule, kama utakuwa na zawadi yako njoo nayo. Lakini alikuwa anajifanyiaga hivyo. Alipokuja kwenye harusi yangu wakati amefilisika, michango na kadi sasa 2000 mbili, yani alijuta kuzaliwa, kwamba kama ndo harusi iko kwa mfumo kama huu, hapana, sijazoea maisha kama haya. Ikaja ya Hosea, Hosea yeye akajigharimikia vitu vingi sana, mchele kajinunulia sijui nini, kwa sababu alikuwa anaishi kwa mtu mwenye akili, alikuwa anaishi kwa pasta. Kwa pasta yeye akajaribu kumpanga, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hebu ngoja tuchangie hiki, tuweke hivi, tuweke hivi, ili tusiwasumbue watu wa Mungu. Basi harusi ndo ikaenda hivyo. Na sasa mimi hapa ile tabia ya kulalalala mbavu zinaniuma. Yaani ni hapa tu nimekongololewa ndo nalalalala. Yaani naweza nikajilaza na hapo na usiku wauliza kina Emi hawa. Yaani dawa ambayo utakunywa wewe moja hii utalala usingizi. Mimi nakunywa hizi zile zilimlaza Fredi, zile ambazo alizidiwa nazo Fredi, amepangiwa asini mbili kunywa. Sasa mimi saizi silali na kunywa tatu, bado wewe ni usingizi kuupata. Be? Alipangiwa moja, yes, kipindi kile alipangiwa moja. Sasa zile mimi hata nikinywa hizi, yani mpaka saa 9, yani mzima kabisa, yani niko macho mzima kabisa. Yani dawa sijui ya aina gani nimetumia, sijui dawa ngumu kwa kiwango gani ambazo Ombeni mwenyewe anakwambia ni mama, ni kinywa hii inaitwa tramadol, kuna dawa moja ukinywa tu wewe ni mwendo wa kusinzia, miguu nguvu hamna. Lakini mimi utazikuta nguvu alafu usingizi hautaukuta. Kwaona nimekuwa ni mtu wa staili hiyo. Nini unakuta akili yangu natamani niifikirishe sana, ifanye kitu gani, ifanye kitu gani, ifanye kitu gani. Hata nikifanya kwa kukosea unakuta nalaumika sana. Mungu, mimi sitaki kukosea. Kwa nini nikosee? Mbona mimi sitaki kufanya hivi? Yaani nakuwa najilaumu sana sana sana. Sasa wewe, tumekuja hapa kanisani, jaribu kuwa baraka. Jaribu kuwa baraka. Tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya makosa na dhambi zetu.
Vile tulivyokuwa tunakosea, tukawa na dhambi zetu, tulikuwa na makosa hayo kwa sababu tulianza toka kwa baba yetu Adamu. Adamu alivyokuwa amekosea, ile tabia ndio tunazaliwa nayo. Usifikiri usumbufu yani wowote. Mi Kalebu akiwa msumbufu hivyo, yani anacheza cheza yani kwa staili anayo mnayomjua Kalebu nyie. Mi najua ni Hosea. Kwa sababu Hosea naye ndo alikuwa wa hivyo hivyo, yani wa staili hiyo, yani ni mwendo wa chi chi chi, yani kama kandege. Kwa hiyo akikakong'ota saizi ili katulie, yani najua ni kule kule unarithi sawa na vile vile ulikotokea. Tena vya kurithi vinazidi zaidi. Kwa sababu yeye ulikuwa ukimtuliza atatulia. Lakini Kalebu utamkong'ota saizi alafu muda huo ameshasahau, anaendelea na mambo mengine. Lakini unakuta tukija hapa kwa Mungu, mikong'oto tunayoipata ina maana sana, ina sababu sana. Kuonywa kokote utakakoonywa, iwe na kiongozi wako, iwe na nani yako, yani wewe kubaliana na yale maonyo na wala usiache, usichukie maonyo. Na ukiona haya maonyo, hadi kiongozi wetu Mbarikiwa anafunguliwa mashtaka tena haya, anafunguliwa na katiwa rufaa haya, ni kwamba anakatiwa rufaa kwa sababu tu anaendelea kuongea ubaya wa wabaya. Lakini angekaa kimya pia wanakumaliza kimya, ila ukiongea watakumaliza kwa kelele, ila ukinyamaza utamalizwa kimya. Hivi nani hataisha hapa? Yaani niambie, nani hataisha hapa, atadumu milele? Ndio maana Biblia inasema katika Mhubiri kwamba sisi sote ni kama wanyama. Anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu. Inaongea, anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa binadamu. Wewe niambie, ni lini unajua siku yako ya kufa? Sisi tunakuwa tunachinjwa tu kama kuku. Yaani mtu anakupania tu kwamba kuna siku huyu nitamtegeshea mahali, nitamteka. Nikimteka huyu tunaenda kumuua. Tena tutamuua taratibu kabisa ili asikilizie maumivu yake. Yaani kama vile unavyokikaanga na wewe kitumbua taratibu kabisa ili kisikilizie muivo kinavyoiva vizuri. Nayo wanakuambia tutakutesa vile vile ili angalau uteseke, utaabike. Alafu baada ya kutaabika ukasimulie hata watu wengine, hata wakikuachia. Yaani wewe ukawasimulia watu wengine kwamba jamani, tusifanye mambo kama haya tena. Nikwambie, wanasema Tanzania ni ngumu. Wanasema Tanzania na wanasema Tanzania ni pagumu sana, pameoza sana. Yaani pana watu majambazi, sijui manini, sijui wauaji, sijui makatili. Unasikia sikia hivyo kwamba Tanzania pagumu, Tanzania pagumu. Yaani ni pagumu, uwe mtaratibu ni pagumu, uwe mwongeaji ni pagumu.
Kweli.
Yaani vyovyote vile ni pagumu. Yaani wewe tulia useme nitajibanza kwenye kaukuta, ni pagumu. Nyie mkianza kuanza kufikiria watu wa Mungu, kwani mimi mwanangu alikosa nini? Alikosa nini? Alikuwa na matatizo gani? Lakini kwa nini walimfanyia vile? Si walimfanyia vile ili wamkomoe mzee. Baadaye wakaja kunipiga na magonjwa ya kimaabara wanayoyajua wao wenyewe. Wamepiga magonjwa ya kimaabara afu wanasikitika wao wenyewe. Hivi unaweza ukapona kweli? Hivi unaweza ukapona? Sasa mimi huwezi ukanisikitisha kwa masikitiko yako kwamba hivi wewe utakuwa mzima kweli? Mimi mwenyewe najua na sio mzima. Sasa wewe utaniambiaje utakuwa mzima kweli? Yaani mimi najua jambo moja tu, natakiwa nifanyike baraka kwa watu. Jambo moja tu, natakiwa nifanye vizuri kwa watu. Kama nitafanya vibaya, jua nimekosea kwa bahati mbaya. Sio nimelazimika kukosea, nimekosea kwa bahati mbaya. Kwa sababu nawaza sana kwamba namna gani mwisho wangu utakuwa. Jamani, kila mtu akiwaza mwisho wake utakavyokuwa, tusingekuwa tunaishi hivi tulivyo. Tungekuwa tunaishi kwa majuto makali na machozi mengi kila ukaapo, kila usikiapo. Ikifika ibada, umepata muda wa kuja ibadani, we kaa sikiliza ibada tena kwa majuto kabisa, ukijua kabisa mwe, ona mimi kumbe ndo mpumbavu wa kiwango kile, kumbe mimi ndo mjinga wa kiwango kile. Mimi jua ni aisee Mungu. Unaweza ukajidai umeshika milioni ngapi, yani hela, yani labda milioni ngapi zipo mfukoni mwako, unayo ya kutosha, yani pochi imejaa. Unajua maisha ndo yanavyokwenda, uko smart, hakuna shida itakayokupata. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, usijihakikishie kwa sababu una fedha. Usijihakikishie kwa sababu una mali.
Kweli.
Jihakikishie kwa sababu maisha yako yako safi mbele za Mungu. Hicho tu.
Tu ndicho ambacho kikubebe. Kama tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa, ina maana sio mfu kwa sababu ya fedha. Yaani tayari makosa yameshatufisha, tayari dhambi zilishatufisha. Kama dhambi zilishatufisha, tufanye nini basi? Kama dhambi tayari tulishakufa kwa sababu ya dhambi, tufanye nini basi? Basi tunatakiwa kubadilisha maisha yetu na mfumo wetu wa maisha tunavyoishi, na kuanza kusema Bwana, yeyote atakayeamua kunitawala basi aamue tu. Unajua ni mapambano mengine yanakuwa hayana sababu za msingi, kwamba tutaonyeshana sasa, tuone, tutaonyeshana, mimi nitanuna naye atanuna, tutakutana mahali. Yaani mnagongana, utafikiri gari sijui nani lori na kigari kidogo, ila ni wapendwa kwa wapendwa, mmevaa majoo ila mnapishana, utafikiri gari dogo na lori linapishana. Kumbe ni wapendwa ambao mnakutana kwa pamoja. Kwa nini mmoja asiweze kushuka? Kwa nini mmoja asipate kuwa baraka? Yaani kuwa baraka kwa watu, kwamba mimi nitakuwa mzazi, mimi nitakuwa faraja. Kila mahali nitakapofika nitakuwa faraja. Mimi hakuna nyumba niliyoenda kuishi nikawa chukizo. Yaani hakuna nyumba niliyoenda kuishi na hakuna aliyezunguka kwenye familia yetu kama mimi nilivyozunguka kwa ndugu zetu. Yaani hawa akina Hosea wao wamekulia sana nyumbani. Ila mimi nimezunguka kwa ndugu zangu kwa asilimia kubwa. Mara nimeenda huku, nimekaa, mara nimeenda huku. Kuna wakati mnasema, yaani kuna wakati nilienda Tukuyu mjini kuishi kwa mamangu mdogo. Nilivyokaa pale nilikuta yani kuna mazingaombe fulani, yani mchawi fulani, sijui niseme. Yaani nimelala usiku, nimelala nasikia nje kamvua kalikuwa kananyesha kadogo kadogo, nasikia nje kurikichi kurikichi. Yaani kuna kitu ambacho utafikiri mtu anakoroga kwenye sufuria. Kirikichi. Sasa nimelala hivi nikakuta tu nti huku kwangu. Mimi niko ndani lakini hiyo shughuli ilikuwa inafanyika nje. Nikakuta nti kwangu, kuamka nakuta fikiri mtu aliweka hivi moto kanyenyua hivi. Kuna tujua tumeinuka inuka hivi. Nikaanza kushtuka, Mungu wangu. Hivi hapa na nini? Hapo mdogo yani sijaanza hata shule. Hiki nini? Mpaka nikarudi nyumbani nikasimulia, jamani, imenikuta hivi, yamenikuta haya. Sasa kadri nilivyokuwa naishi sehemu nyingi nyingi, nilikuwa nakutana na matukio ya aina mbalimbali. Unakutana na tukio hili, unakutana na hili, unakutana na hili, lakini baadaye unajikuta kabisa kila mazingira uliyoyaishi unasema hakuna dosari. Kama ilikuwa dosari, haikuwa ya makusudi kwamba naamua kuwafanyia hivi, basi ilikuwa ni ya bahati mbaya. Na wewe chukua tu hicho kitu kikusaidia kwenye maisha yako.
Naam.
Yaani chukua uwe faraja. Uwe faraja kwa watu. Tumepita pita hapa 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 Kigamboni kwenu hapa. Tunapita pita, yani hata kipindi kile tulipopita pita, tulipata pata vihela njiani humo. Yaani ila hela sio baraka. Mimi naweza kuzitafuta. Na mimi ni mtafutaji, na mimi mzuri tu kabisa. Sio mama mchungaji anayetegemea sadaka. Ni mama mchungaji ambaye anafanya kazi za mikono. Yaani sikai huku mbele kama anavyosema mzee, kama bundi nisubiri hapa Tamari itakapoondoka niachie ngapi? Hapana. Kwa sababu nikimuona Tamari nikisema Tamari njoo tusimame wote kwa pamoja hapo, watasema mimi nina hela kuliko Tamari, kumbe Tamari ana hela kuliko mimi. Tukisema tusimame sijui na nani, tukisema tusimame kwanza na Yusto tu hapa. Yaani tufanye mfano, Yusto njoo usimame hapa tuone.
Meneja.
Mchague meneja ni nani?
Nenda. Nenda mbele.
Meneja ndo huyu hapa.
Yaani mchague mtu mwenye hela ni nani? Yaani ukisema tu, yaani jamani tusimame hivi yani. Meneja ni nani?
Huyu kaoza huyu.
Mimi hajaoza, unamtazama kwa jicho lako ambalo umemzoea.
Wewe ni bosi wa heza huyu.
Huyo bosi.
Yaani usimtazame, usitazame sawa na kaa.
Kiatu kiu haijapakwa ya
Usitazame kwa sura ambayo umemzoea. Yaani wewe itazame sura ya kawaida kwamba huyu ni meneja. Yaani ukimuona tu hivi unaona kabisa huyu ni kama yeye anafanyia mahali fulani muhimu sana.
Fulani.
Yaani bosi fulani hivi. Kumbe hapana, hata hivi tulivyo tu watu wa Mungu, ni ile ibada imetusaidia kututengeneza na kutufanya hivi tulivyo. Lakini bila ibada tulikuwa wachafu, tumechafuka.
Kweli.
Kiwango tulichomkuta nacho Gwamaka sio kiwango alichopo leo hii. Hata kama nimemsema kwa bigiji.
kweli.
Lakini kiwango tulichomkuta nacho kule alikuwa anaabudu. Mpaka katoka kule. Wale hawa kina Gwamaka ndio walikuwa vinara. Washangilizi wale wa kuvaa majoho afu wanazunguka wanashangilia amen, wanazunguka yani kote kanisa zima.
Ndio walikuwa kina Gwamaka hao.
Nasuka sana.
Mijo yani ipo ipo tu mibaya, yani ipo ipo ya kawaida. Utafikiri hivi mko mnafua kweli kila wiki? Au kishavaa pale unayaweka?
Mimi kusema kweli nilikuwa sipo hapo kwa sababu nilikuwa naishi kwa mchungaji. Kwa hiyo ila kuna watu ambao walikuwa wanajishughulisha na hivyo vitu. Kwa sababu mimi nilikuwa ngumu sana kukaa kwenye hivyo vitengo kwa sababu kulikuwa na wajibu fulani ambao nilikuwa nakuwa nao kule. Kwa hiyo tulikuwa vijana wawili. Kwa hiyo shangaa kuna wiki nyingine nakuja mimi, kuna wiki nyingine nakuja mwingine. Kwa hiyo mara nyingi kwenye kulikuwa na kazi kwa sababu nilikuwa nakaa kwa mchungaji pale, nilikuwa nafanya
Kujishughulisha
Alikuwa analisha ng'ombe kwa mchungaji.
kazi pale pale.
kwa Makiboro, kwa Makiboro.
Umeona? Ndio maana ile wiki ambayo mzee alikuja kuhubiri
Sasa alikuwa anafanya kazi na wewe. Kwani kulisha ng'ombe sio kazi?
mwanzoni mwa mwaka 2021 ile wiki
Asikucheke, naye alikuwa anachunga ng'ombe. Kwa ni mchunga ng'ombe mwenzio. Ni mchunga ng'ombe mwenzio huyu. Naye amechunga sana, usipime.
Kwa anafanya wajibu.
Tena yeye amechunga kikatili kweli yani.
kikatili kweli.
Kaonea watu mno.
Leta 500,000.
Usimuone yeye hapo unamuona ni mtaratibu.
500,000.
Akwambia alikuwa anafanya wajibu.
Bora kanisani alikuwa mtu Emi ilikuwa namba nyingine hii. Kama ni rushwa imechukua kwa sababu yani ilikuwa ni jamaa fulani.
Leta 500,000.
Nipe hii, nipe hii. Kwa hiyo kama ni ubabe alikuwa mbabe. Kwa hiyo hatuchekani kwa kazi.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Yaani mtu anayezungusha viatu, anayeshona viatu, anayepika nini, si kikubwa anakula. Kikubwa anajitosheleza. Yaani hatuchagui kazi kwa sababu yule anafanya kazi au huyo ana hatuchagui kazi.
Na.
Kama kikubwa iwe halali isiwe ya rushwa.
Na.
Yaani kama utabeba yale mamizigo ya kupeleka mahali fulani, wewe abebe tu kwa moyo wa dhati na huku ukiimba pambio. Yaani ukiimba pambio kwa nguvu kabisa kwamba hapana, we Mungu ni mwema, unabeba kwa nini? Kwa sababu tu umepata ile ni kazi yenye kusaidia kula na kukutosheleza. Na ndio hiyo kupangia hapa mjini, haujapanga tu hivi hivi. Kama tutashindwa watu wa Mungu, kama tutashindwa kwa akili ya ibada hii, tutashindwa, tutakuwa na maisha ya kawaida.
Na. Ndio. Na.
Yaani sisemi ya kifedha, yaani mimi sitaki yani kusema maisha ya kifedha. Kama tutashindwa kuwa na mioyo safi, kuwa na mioyo mizuri juu ya mtu mwingine, jua tu kabisa injili yote hii inayopita hatutafika nayo popote. Cha kwanza kabisa kinahitaji moyo wako uwe na thamani, yani uwe na thamani. Kila mtu akikuona anasema dada Tamari amekuja. Dada nani?
Veridiana.
Verediana, jina lako gumu sasa. Dada Verediana amekuja. Sijui nani?
Gideon.
Gideon. Kaka Gideon amekuja. Yaani kila mtu anafurahi hapa. Kaka Gideon amekuja. Huyu amekuja na kamkate, huyu amekuja na kanini. Sio wewe mwenyewe unakuja kugongea. Yaani unaingia unakuja kugongea, hamjapika chochote humo ndani. Yaani wewe mwenyewe umetoka huko unakuja kugongea, hamna kitu. Tuishi kwa maka. Nini kaunga kameisha? Yaani unaita kaunga utafikiri unako. Kaunga kameisha.
Wali umeisha.
Kumbe hamna kitu, wali. Tuishi na maana wewe kila siku unakulaga ugali. Sijai kubahatisha unakula wali. Sasa huo wali ungeleta wewe kwa siku hiyo ili umbahatishe mwenzio wale. Ili angalau wafurahi.
Man.
Yaani haya maisha tungekuwa tunaishi. Mimi napenda sisi tulikuwa tunapenda sana yani familia yetu, yani tulikuwa tunalalamika sana kwamba mbona ukoo wetu mdogo yani mbona sisi tunatamani familia iwe kubwa, ona wenzetu wengi. Sisi hapo tulikuwa tumebaki sita, mmoja akafariki, wawili tulikuwa saba. Wawili wakafariki tukabaki watano. Waliobaki watano hao sasa ndio tuliopo mpaka leo. Sasa unakuta changamoto kimkuta mwingine, yani unajisikia vibaya kabisa, yani kwanza ni hautaki hata kusikia. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna utu ulishapandikizwa ndani ambao mzee wetu Mbarikiwa ndo amepandikiza.
Na.
Sasa nikimuona Mode anapumua vibaya, nikimuona Mode yuko vibaya, mi mwenyewe huku nabadilika hali, nakuwa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ule utu ulishajengwa toka ndani, tulishajifunza toka ndani. Kwa hiyo nikimuona huyu anaharibikiwa naumia, nikimuona huyu anaharibikiwa naumia, nikimuona nani, yani uanze kusema eti Hosea atamuonea Lea na mimi nitaanza kumsifia Hosea. Ndiyo kakangu, kweli mpampu huyo asikii sana. Mpampu huyo, mpampu. Yaani huyo mwanamke asikii sana, ni mpampu. Yaani nianze kuongea maneno ya kijinga hayo. Yaani zaidi ya yote nitampanga Hosea mwenyewe. Sasa mzee, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Kwa sababu wanawake tunakuwa na majukumu haya mengi. Kwa hiyo wewe fanya hivi, nikikutana na baba Eze nitamwambia fanya hivi. Mimi nawaambia wale ili angalau wawasaidie wake zao wajisikie amani, wajisikie furaha kuishi pamoja nao.
Naam.
Hebu jaribu kufanya hivi.
Naam.
Kwa nini? Mimi natamani familia iongezeke, yani mimi natamani tungekuwa na wakaka wengi, yani dunia nzima inaoa tu familia ya Mwampeta. Yani ingekuwa raha sana. Yaani ningejisikia raha sana, yani familia ya Mwampeta yote inaoa, tunakusanyana tu pale. Hata ungekuja na ugomvi wako ungetulia tu. Kwa sababu hakuna ambaye angekuwa na kukorofisha. Yaani wewe mwenyewe tu utakuja bibi bibi, alikuwepo mke wa kaka yetu mkubwa.
Nawakorofisha mimi.
Wewe ungetulia tu. Yaani kama wewe tu umetulia, ungetulia. Yaani kama vile alikuwepo mke wa kaka yetu mkubwa ambaye amefariki, alifariki. Kaka yetu mkubwa kabisa. Yeye yule alikuwa msumbufu, sio msumbufu wa kututukana sisi. Yeye kilichokuwa kinamtesa umalaya. Yaani kaolewa ila lazima aende kwenye baa, lazima aende wapi? Yaani mkorofi. Lakini akirudi pale nyumbani tutampokea kama ndugu. Yaani huwezi amini akili tulizokuwa nazo. Utampokea kama ndugu, karibu. Njoo hivi, karibu. Naye alikuwa na moyo fulani wa tuseme si wa ukarimu. Akivuna chochote alichonacho, hata kama alikuja na nguo, na mimi nilikuwa na jeuri, nikivaa nguo mbili kwa mwaka sio dhambi.
Naam. Kweli?
Kuna t-shirt moja nilimnyang'anyaga Hosea, inaitwa 50 Cent, alitoka nayo shuleni, nikachukua nikaa naivaa mimi. Sasa unakuta unakwenda wewe na 50 Cent wala hauna hata shida. Hata mama akikununulia kanguo unamwambia asante mama. Anasema nitasemaga asante ukishaivaa. Yaani anajua huyu hajaipenda. Kwa hiyo nilikuwa radhi kuvaa nguo mbili tu. Kwa hiyo unakuta yule binti alikuwa msumbufu kwa staili hiyo. Ataenda huko na zurura, kazaa mtoto, yani kata na zurura mpaka tukakataa tukasema huyu mtoto sio wa kwetu huyu. Ila kuna kitambulisho chetu tunacho. Yaani sisi tuna kitambulisho original kabisa kwamba huyu ni mwenyewe. Yaani hichi tunacho yani. Mtoto unamtambua akiwa anakaa magamba. Yaani magamba akiwa anakaa unamtambua magamba mikononi, miguuni. Yaani unajua huyu magaga. Yaani unajua huyu kabisa ni wa kwetu kwa sababu ndivyo ambavyo wenzetu tulipona wangapi? Tulipona watatu. Yeah, tulipona watatu, alafu watatu wakawa naye. Tulipona wanne, watatu wakawa naye. Kwa hiyo hiyo alama haitoki. Kwa hiyo yule mtoto binti kalivyozaliwa tu huko, kanakaa tu magaga miguuni, tukajua basi ni wa kwetu mwenyewe. Na ni kweli ukimchukua ukimweka na mimi utajua tu kabisa huyu ni wa kwetu, kwa sababu tunafanana sana. Kwa hiyo unakuta tulikuwa tunatamani sana kuishi maisha yani mazuri, yani tusiwe mahali pa manuniano. Yani wewe leo umenuna, muda huu umecheka, saizi nimeshanuna, yani kesho nimecheka. Yani mtu hawezi kukuingilia yani kwa wakati. Yani hata kuona tu muda wote umenuna, muda wote upo upo. Kwa nini usiwe kimbilio la watu wengi? Yaani mtu akishamuona mtu fulani anasema, yes, yeye pale nitapata tabasamu. Yaani nikishafika pale nitafurahi. Nikishafika pale nitafurahi. Yaani kila mtu anasumbua kwa sababu sisi hapa hata kwenye familia yetu hatuitani wifi. Yaani huwezi kumuona leo aniite wifi mimi. Yaani la kwanza ni la ajabu hilo, yani aniite wifi. Hatuitani wifi hata siku moja. Yaani ni kuitana auntie, auntie, sijui nani, mama, nani, auntie, uncle. Si, yani ndio majina ambayo tunaitana. Hadi huyu wa mwisho alivyokuja kuoa, nimeshangaa naye eti anaanza kuita auntie. Ha, nani amemfundisha mara hii? Kwa sababu tulikuwa tufahamiani, tumefahamiana juzi juzi tu. Kuna mdogo wetu alikuwa msumbufu sana wa mwisho. Sasa alivyooa niliwakataza, nikasema asishiriki hata mmoja kwenye mahali. Aende peke yake sawa na tabia zake alizonazo. Akaenda kujitambulisha peke yake, alivyoenda huko karudi, kaoa, lakini bado kashuka kwamba bado yule ni ndugu yetu, bado yule ni nani yetu, yani ni mama yetu, bado yule ni kaka zangu, bado wale nitawaheshimu hata kama nilifanya vurugu huku. Kwa unakuta hata akikosea, yeye ndo alionisindikiza wakati nakuja uwanja wa ndege. Alinisindikiza. Alivyonileta nikamwambia afu nitaka nikutesti kwa sababu hajagi kanisani. Nikamwambia nitaka nikutesti kwa sababu maisha ya asili huwa hayafutwi haraka. Nikasema nitaka nikutesti, nikupigie simu kwa sababu namba yangu ilikuwa ngeni. Kwanza nilianza kwa kumpigia simu. Halo kaka, habari?
Nzuri. Samani kaka, unaweza ukanipeleka uwanja wa ndege? Nikabadilisha ka sauti. Unaweza ukanipeleka uwanja wa ndege? Ndio. Naweza nikakupeleka. Kwa shilingi ngapi? 15,000 tu. Ah, sawa. Nikataka nimjaribu kwamba kaka samani nakupenda sana. Nikataka nimtesti hivyo kwamba kaka samani nakupenda sana. Au basi njoo uje unichukue hisia. Yaani nikataka nimjaribu kwa hilo neno nakupenda sana, nimuone na tabia gani. Alafu akasema nitakuja kukuchukua, afu nikamwambia bwana achana nayo, mimi naitwa Mwokovu. Njoo unichukue hapa. Kwa ndo akaja sasa kunichukua kunipeleka. Nikamwambia afu nitaka nikutesti. Nitaka nikupigie nijue una vyanamke vingine huko nje na mke wako. Ah, hapana hapana, siwezi kabisa. Yaani mimi niambie habari za biashara tu, lakini za wanawake usiniambie. Nikasema kama akili yako imekaa hivyo, ila kuna siku nitakutegeshea tu. Leo hii si nimekwambia, ila kuna siku nitakutegeshea. Kwa nini? Sitaki kumuumiza mtoto wa watu aliyemuoa. Yaani sitaki aumie. Yaani ndivyo maisha ambavyo tunavyotakiwa kuishi kwenye kanisa la Mungu, lile ambalo lilikuwa la upendo wa kwanza, kwamba wao walikuwa wakila pamoja. Sisi kwa nini tushindwe? Hata Jumapili inatushinda ya kula pamoja. Yaani sio kwamba hatuna hela. Nyumbani unakula nini? Alisema baba, sio hapa tu watu wa Mungu, yani mpaka kambi kuu, yani sisemei hapa tu, mpaka kambi kuu masumbuano bado yapo. Yani mtu kimchaji 1000 ya kula, anataka chakula umpimie sawa, yani uzidishe ile 1000 aliyoitoa, basi wewe zidisha, jaza. Ukimpimia kadogo, yani atalalamika. Yule amempimia kingi, mimi amempimia kidogo. Wala ina shida kwa maka. Huyu ni Emi anaitwa. Huyu anaitwa Emi. Wala hata usipate shida. Asante Mungu. Asante Mungu, Emi namfahamu vizuri kabisa. Kwanza mnafahamiana vizuri tu kabisa. Kwa hiyo unakuta yani unataka chakula kijae cha kwako mpaka wengine wakose. Wakati wewe unatakiwa utangulize kwanza mtu mwingine, kisha wengine, wewe hapo uwe wa mwisho mwisho, wewe unafuata. Mimi mbona nilikuwa nafanya huduma hiyo? Waulize hawa waliotangulia zamani, hawa akina Hosea, waulize. Yaani mimi nilichokuwa nakifanya, unakuta ni siku labda ya Jumapili, pastor hataki uingie saa 2 ibadani. Unatakiwa upike mapema chakula. Naamka saa 10. Naenda kupika chakula. Mtu anayeitwa mama mchungaji. Unaenda kuwapikia washirika chakula, alafu utawaoshea vyombo. Wao hawana la kufanya lolote lile zaidi ya kuja kumuomba Mungu na kula na kuondoka. Alafu vyombo watakuachia uoshe wewe. Kwa hiyo unakuta utaamka saa 10, utapika chakula, ukipika baadaye utaenda kuosha vyombo. Utaosha mavyombo yako hapo, unayatunza vizuri. Saa nyingine vijana mliowapokea unaenda kuwatembelea kwenye nyumba zao, labda kakina Gwamaka huko, labda wanaishi kule, unaenda kuwatembelea, unakuta yani sufuria zina maudenda, maji yana udenda kabisa, anashindwa hata kuiosha sufuria, ni changamoto. Ndivyo yani tulipokea watu wa staili ya namna hii, kwamba umemweka mtu lakini unakuta hata kuosha sufuria yake aliyopikia ugali yeye ni shida. Nikifika hapo lazima nichukue vyombo vyao nivioshe, niviweke sawa, nivioshe ndani. Mkiwa mchafu utamwita mtumishi wa Mungu, si deki tu basi fagia. Unakuta haya mama, unakuta wanazunguka zunguka, utachukua mfagio ufagie, utawafagilia, utawaachia safi. Mnapungukiwa nini pakiwa hivi? Hatupungukiwi chochote mama. Basi unakuta yani unafanya mambo kama hayo kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya faida ya mtu mwingine. Yaani nafanya hiki kitu kwa ajili yangu mimi mwenyewe na wala si kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa wewe kwa nini usifanye vile kwa ajili yako mwenyewe? Unajua tuna asili na jeuri tulizozaliwa nazo ndizo zinazotusumbua. Yaani hicho ndio tuseme ukweli kwamba asili zile ambazo tumezaliwa nazo ndizo ambazo zinatusumbua. Zile zimebana kona, zimeenda kukaa mahali ambako hata wakifanya operation haifiki. Uti wa mgongo wakikufanyia operation hutembei. Yaani ni shida. Wakikufanyia bora hata moyo wataweza kuuchomoa, wataufanyia mambo yake wanaojua, Watakurudishia. Lakini uti wa mgongo kukufanyia operation ni shida. Hata kutembea hautatembea, utatembea wheelchair. Sasa ndivyo matabia yetu yalivyokaa kama uti wa mgongo. Yaani yamekaa kwenye kona, yamebana kiasi kwamba hata injili yoyote ipite hapa kwamba watu wa Mungu tusaidizane basi. Kama ni chakula tulete tule kwa pamoja. Naambia we unasemaje? Tule kwa pamoja chakula? Yaani nileta tu mimi mkate wangu 1000, 1000 hiyo kati kesho ingenisaidia. Yaani nifanye nini? Kwa nini usiwe baraka? Tena mama watu kaacha shamba kubwa liko hapa. Labda kama anakataza kulima.
Hamna kataza.
Hajai kataza. Juzi mchungaji wenu
Vita.
kaposti choo.
Atuwekea maji chooni.
Kaposti choo mchungaji wenu juzi kwenye grupu. Nilivyoona choo iko njia ya kuingilia tu chooni, yani hata nyoka anaweza akakung'ata. Nikasema pale pana watu au pana viatu? Yaani nilijiuliza sana kwamba yani kanjia tu ka kuingilia chooni kana changamoto kali. Nikasema ni kila mtu anawaza aende kufanya kazi zake za mikono. Kwani usiwe baraka wewe? Yaani nyenyuka uwe baraka wewe, fanya kama ni kazi yako ya chooni, wewe nenda kakwetue. Kwani choo kinachukua dakika ngapi kukwetua jamani? Si ni muda mchache tu. Lazima tumwachie tu, atajijua yeye na kanisa lake atajua mwenyewe. Na limji lake atajua mwenyewe. Na lini atajua mwenyewe. Si tumekuja kumwabudu Mungu, tutaondoka zetu. Tutamwabudu Mungu. Ila ukifika nyumbani kwako una deki, una pamba, unaweka vizuri. Lakini huku ukishafika, unakuacha kama kulivyo, yani unapitiliza, hauna mpango nako. Maisha ya kimungu hayako kwa namna hiyo. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Tutatengenezeka kwa sababu ya hizi ibada. Ikiwa ibada hizi zitatutengeneza sawa sawa, basi tutakuwa ni muhimu katika taifa hili.
Amen.
Unajua kwa nini tutashindwa kueleweka sana? Kwa sababu hatuna mifano ya dhahiri. Tuna mifano ya kukemea kwenye mdomo. Mimi nakwambia wewe Samia utakufa. Mimi nakwambia wewe, hakuna kinachokusindikiza zaidi ya yote, unakusindikiza mdomo wako. Mimi nakwambia Samia utakufa. Utakufa nakwambia Samia. Yaani sasa hivi hata nikisema niseme neno moja hapa kwamba Samia kufa, unakufa. Yaani unasindikizwa wewe tu, yani na mapenzi yako, kwa sababu ya uchovu wako umeshindwa kuuza biashara. Kwa unaenda kusindikizia kwa Samia. Unaenda kuchota leo, yani kupeleka, yani kwamba ngoja nimwekee huyu Samia. Sasa mimi nikwambie hivi kwamba hatukemei, yani madam tunakemea.
Kweli.
Tunakemea kwa sababu tunakuta uovu unazidi kuwa mwingi sana.
Naam, naam.
Mambo ya uharibifu yanazidi kuwa mengi sana. Na kama uharibifu unazidi kuwa mwingi, ukikaa kimya wewe ndo mharibifu. Yaani kama unaona pana uharibifu alafu wewe haupigi kelele kwa sababu ya ule uharibifu, wewe ndiye unayechochea ule uharibifu.
Ndio.
Watu wema ndio wanaochochea uharibifu. Mwovu hachochei uharibifu kwa sababu yeye tayari ni mwovu, anaufanya ule uovu. Ila yule anayeona, yaani kwa mfano Tamari kamuona Elena mahali, labda yuko wapi? Huko anakofanya biashara, anamuona yuko na kijana ameenda gesti, Tamari anamfichia, we namwacha nisije nikamsemelea, namwacha atakuja kubadilika yeye mwenyewe, yaani nitamkwaza.
Nitamkwaza.
Wewe utakuwa unashiriki ubaya wa Helena. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumfichia. Lakini kama utasema hapana, hapana, mtumishi, tunatakiwa kuwa mifano. Unaenda kupeleka hoja yako, kiongozi, nilimwona huyu, sio ya kutunga, kwa sababu kuna watu mna maneno ya kutunga. Unaweza ukatunga shetani akasome. Unaweza ukatunga, yani shetani aende sio chekechea, sio aende ngapi, mpaka tena akafike mpaka form 6 ni changamoto. Yaani shetani akasome kwa vitu tu vya utunzi. Kwa unakuta unatunga jambo kwa sababu hujampenda tu mtu fulani. Unaanza kutunga jambo, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu amefanya nini, haumpendi tu. Hivi itakufaidia nini ndugu ukikata roho na huku moyo wako mbaya? Itakufaidia nini? Si afadhali tengeneza moyo wako. Yaani mimi napenda mtu anaye blush moyo wake kila itwapo leo. Yaani natembea humu, naenda ndani kwa Mama Beda mle ndani, Yaani natembea hapa, natoka hapa, natembea hivi na blush moyo wangu. Yaani naenda ndani kulala huku na blush moyo wangu. Mungu, nisije nikaongea hapa nikazidisha, nisije nikaongea hapa nikakukosea, nisije nikaongea hapa nikafanya hivi. Yaani ukiona sisi akituona Mabeda na Mode vile tunavyoishi, yaani mtu mwingine anaweza akasema hawa watu wanachukiana hawa. Kumbe yani sisi ndo tunapendana sana kwa mfumo kama huo. Yaani hatuwezi kukaa kimya hivi. Yaani lazima unaweza kusema anamshushua mama Mode. Mode anamshushua mama. Yaani wewe unaweza ukakasirika wewe mwingine uliyeko pembeni kwamba yani Mode anamshushua mama kwa staili. Kumbe ni staili ambayo yani ndio maisha ambayo tunayaishi hayo. Yaani tunakwenda alafu tunafurahi yani vizuri kabisa. Tunacheka vizuri kabisa. Na sio kwamba nakuwa na kinyongo kwamba ni Mode kanijibu. Sitakuja kuongea naye kwa staili kama hii. Naairisha. Mimi ni mama mchungaji bwana. Na watu wengi naweza nikachukua huyu huku, naweza hakuna kitu kama hicho. Unaangalia, hapana, huyu mtu anatakiwa kusaidika eneo gani? Huyu mtu anatakiwa kufanya hivi eneo gani? Yaani nifanyeje sasa? Unakuta una madeni mengi kwenye moyo wako, namna gani utatengenezeka au utamtengeneza mtu mwingine? Nimesema sisi sote ni nini? Ni wazazi. Kama ni wazazi, tengeneza jukumu la moyo wako liwe sawa sawa na jukumu la mtu mwingine. Yaani mpende jirani yako kama
nafsi yako.
Hapo tunaongea ni maneno. Ni maneno yanaongea. Mpende jirani yako kama
nafsi yangu.
Hey. Hapo watu wa Mungu ni pagumu. Ni kipengele.
Kweli.
Eti wewe umekula nyama choma kula afu umnunulie na mtu mwingine.
Inaishia gereza.
Kwanza ulikuwa na 2000. Unakuwaje unampendaje jirani yako wakati na wewe una haja na nyama hiyo? Unafanyaje? Unakuta inakuuma hata ile 2000 unaona ni chache.
Unafuta mdomo.
Nifanye nini? Nikufuta mdomo tu. Yaani umekula tu nikufuta mdomo. Ah, mtumishi chuma chuma. Nondo nondo. Wewe umekula nyama huku chuma chuma. Yaani kuna maisha ambayo tunatakiwa kuishi maisha ya kufurahiana sisi kwa sisi, kutengeneza familia. Yaani mpaka natamani basi tu kwa sababu nakosaga muda wa kuishi sana huku. Lakini ningekuwa naishi sana huku, najua mwingiliano ungeongezekapo kidogo, yani kuna kamwingiliano kangeongezeka kidogo tu. Chumba kimoja, mwingine anapika wali, mwingine ugali. Na si kwamba yule anayepika ugali anapenda, hana. Ila kwa sababu wewe unacho, basi nikukaangiza tu kawali unamnyima mwingine.
Mmoja alagi ugali. Hapendi wali. Hapa anampitia Gwamaka. Gwamaka anapenda wali, watumishi wakati mwingine wanakumbukaga ugali, sasa yeye anakuwa hapendi ugali.
Hapendi achana na hiyo ya kupenda ugali, kupenda wali, hiyo haina shida. Yani vile upendo wako ulivyo wewe. Ehe, ila kuna mwingine tabia zake ndivyo zilivyo. Yaani ndivyo zilivyo. Nakuta ni mtu yuko hivyo, anaishi hivyo. Kwa hiyo unakuta maisha haya, huyu anapenda hiki, huyu anapenda hiki. Hiyo haina shida. Lakini ule uchoyo wa ndani mpaka mtu kukujua una 2000 ni changamoto. Kuna mwingine anaweza akasema anapenda ugali, kumbe hapendi ugali. Ila changamoto, hela iko mfukoni, ina malengo makali. Hiyo hela ina malengo makali. Kwa hiyo ye. Mtumishi Albert anaagiza vyombo China. Yaani hili jamaa lina hela hili. Mimi nimekutana na mambo kama hayo kule Mbeya. Kwa hiyo naongea haya kwa sababu nayajua. Yaani mimi kule niko kule Mbeya. Wanajua baba hafilisiki. Wanajua baba hafilisiki. Lakini awamu tuliokuja ile Mabeda ambayo tulikuja ile tulikuwa tumefilisika ile. Yaani tulikuwa tumefilisika mpaka pa mwisho. Yaani nikaanza kutembea, natembea huku kwenda hospitali unatembea. Unatembea, yeah, mpaka miguu ilibasti yani ile mishipa ya fahamu ilibasti. Ilibasti sehemu nyingi tu kabisa, nyingi nyingi, miguuni, mara humu mara humu. Yaani kishafikia hiyo basti ni mbaya sana kwa sababu ya hali yangu ya vile ilivyo. Sasa nilitembea kwa sababu sina uwezo wa kifedha. Nikija huku kwa Mabeda najibanza banza tu hivyo hivyo, nafanyaje? Yaani mama watu alituhudumia vizuri kabisa, unamwachia hela ndogo ambayo haitoshi na kile chakula mnachokula. Sasa ndio maisha ambayo na mimi ninayo kule Mbeya.
Kwa hiyo wanajua mchungaji hafilisiki. Kwa hiyo ukifika tu, ye mama hiki kimeisha, mama hiki kimeisha, baba hiki kimeisha. Ni mwendo wa kujenga tu, mwendo wa kujenga. Mliokuja Mbeya mmeona gorofa iko juu kabisa saizi. Yaani shajenga gorofa vyumba vingapi? Vinne? Kama vinne juu
Na ofisi.
Na ofisi. Yaani pana vyumba vitatu na ofisi nafikiri. Na sehemu ya kushinda ili watu wale wakitufukuza kule nyuma tupate mahali pa kupumzika kule juu, tusiwe tunaenda kule nyuma. Kwa pamejengwa gorofa. Hiyo gorofa sasa jiulize aliyechangia. Yaani zaidi ya yote watu hao wawili ambao haijafika hata milioni 1, ila gorofa yenyewe imejengwa zaidi ya milioni 10 na ngapi. Lakini unakuta baba simenti imeisha, baba simenti iko hivi, baba hiki kiko hivi. Sasa ndivyo mimi nakwambia kiongozi, kama unakabiliana na mambo kama mimi sijui, kama unakabiliana na mambo kama hayo ndio baba, yani hata usipokuwa na shilingi watoto wanamjua baba.
Kweli
Yaani wanaenda tu baba.
tunataka
Baba ni leo mama nakuja.
Wanaitaga baba akiwa na shida na hela.
hata hapa tunakuita baba, umetuwekea
Akiwa na shida na hela ndo anaita baba.
Eti akiwa na shida na hela ndo naita baba. Haina shida.
Utashangaa anakuja tu, anakuja kwa sura tu.
Haina shida. Hata mimi mwenyewe siwezi kwenda kuomba hela nikaanza kusema mtumishi Albert naomba hela. Na mimi lazima nibadilishe tu maneno kwa kutaka nipate fedha.
Kiongozi
Utashangaa tu anakuja kwa sura ambayo unajua hapa kweli.
Ndio, hata mimi huwezi kwenda kumuomba mzee wako kitu.
Kuna jambo hapa.
Naenda kama
Unaenda tu kama unaenda sijui wapi kwenda kumuomba.
ni mimi tena ndo nayemuitaga baba, huwa naenda kuomba
Ha? Ni wewe unaitaga baba. Baba, baba hela imeisha. Mboga. Sasa huko kuita baba, yani ni lazima tu mtu akitaka kuja kuomba kitu fulani, atumwendei Mungu kwa sababu tunajuana naye. Tunamwendea Mungu. Kwa nini tunajikalisha mpaka chini tunavyomwomba Mungu? Ni ile kuonyesha unyenyekevu. Yaani tunamuomba Mungu si kwamba ni tunamuomba wewe ni baba uko tunajua na utashinda tu. Yaani hauombi kwa Mungu kwa sababu wewe ni katili kwa Mungu. Kwa nini unajinyenyekeza? Baba tuko mbele zako, unakaa na chini kabisa unavingirika baba. Nini? Ule unyenyekevu. Kwa hiyo hata wakija kwako kukuita baba kwa sababu ana shida, wewe ipokee. Ila ingawaje mimi nakujua huna hela. Yaani ni za kujitafuta na kufahamu vizuri kabisa, yani ni za kujitafuta mpaka basi. Yaani mpaka nguo zingine tusiseme tu tuziache, yani tuseme tuziache kwenye viatu. Mpaka vitu vingine unakuta anabarikiwa tu na watu wengine kwamba hebu ngoja tumbariki mtumishi wa Mungu, kwa sababu yeye unakuta yuko busy, afikirie hii speaker imeungua. Nani anafikiria ka speaker ikiungua?
hatujui hata kama
Amjui hata kama inaunguaga wala hata kuwasha tu ni changamoto. Si umeona? Wakati mngekuwa mnang'ang'anizana tu hapa, hebu nifundishe mtumishi, nifundishe namna ya kuwasha. Ehe, hiki kina kazi gani? Ehe, hiki kina kazi gani?
Emi hana mpango.
Yaani unaji Emi anafuata.
Emi hana mpango kabisa.
Hana mpango. Yeye ana mpango na Kariakoo. Yaani unafuata hapa, unakuja kujua. Yaani wewe mwenyewe unajituma. Mimi nilipokuja kujua, hapana, mbona niko mbali na baba hivi? Baba anatamani mtu astahili, lakini niko mbali naye hivi. Yeye mwenyewe alianza kunilazimisha kinanda kwamba sasa utajifunza kinanda. Nikaanza kuchukua kinanda alikuwa nacho, nikaanza kupiga. Sasa kuna mtu alikuwa ananifundisha. Nikajifunza tu kidogo, yule mtu akakata kuja. Baba akaniambia Jumatano tunaanza kuimbia kinanda. Yeah! Nilivyochemka sasa mikono, naenda kupika jikoni na kinanda. Naenda sijui wapi chumbani na kinanda. Naenda wapi na kinanda. Yaani umechanganyikiwa, hauelewi hili wala lile. Kwa hiyo ndio nikaanza kujifunza kinanda hapo na kuanza kupiga kinanda. Baadaye nikaanza haya, kwa sababu kichwa changu kuna ufundi, yani si tuseme tuna asili ya ufundi. Yani ukimwangalia Hosea kichwa kile ni ufundi. Hata ukimwangalia tu Caleb, yani hata ukimwangalia nani yoyote tu, ukimkuta mtoto wa Mwampeta kichwani utamkuta kuna asili ya ufundi. Yani anapenda sana yani vitu vya magari magari, sijui manini manini. Yani ndio tumeathirika yani hivyo. Yani nikitafuta ni kwamba nitafute hiki kitu nipate suluhisho, nikae nipate suluhisho, nitakaa nitapata suluhisho.
Yaani kiasi kwamba wengine kitawasumbua, ila nikisema nikae, ila kwa sasa siwezi. Ila nikisema nikae, nikae, nianze kusuluhisha hiki, nipate jawabu hapa, tunafanya nini? We, tunapata jawabu.
Hata tulikuwa tukisafiri gari likiharibika tunakimbilia huko.
Ehe. Yaani wako na mimi, wakina baba wamo, wakina nane wamo, wanajua gari ikiharibika mama yupo. Yaani mimi na yaani imani tu kwa mtu inaongezeka hata kama yani hauna elimu kivile.
Na ulikuwa ukigusa tunajua tunaondoka.
Nikigusa mahali wanajua gari imeharibika. Nikigusa tu, ni wapi, unapiga kelele, unasikiliza tu sikio, ni wapi, mvumo huu unatokea wapi, hebu simamisha gari. Utaenda kuangalia huko, nyinyi mnajua ni kazi za wakaka, kumbe hamna kitu. Yaani sisi wote ni wamoja, basi ni akili tu yani.
Kweli.
Tulichotofautiana ni magauni, basi mwingine suruali. Lakini naweza ukawa ni mwanaume nimekupita akili nyingi za kutosha. Yaani naweza ukawa ni mwanaume nimekupita akili nyingi vizuri kabisa. Lakini sasa sitaki nikudharaulishe mbaba wa watu. Wewe ni mkubwa, mimi ni mdogo, sina shida yani. Yaani wewe ni baba tena una familia yako, mimi ni mama, sina shida. Ila sasa natamani mtu ambaye atajiongeza katika kujishughulisha na jambo fulani. Yaani ukifika hapa unakuta mbona bustani haijamwagiliwa pale? Kwa nini sifike hapa? Ngoja leo niwahi nikamwagilie bustani. Ile mboga itamsaidia kula hata mama yetu Mama Beda pale, itasaidia kula hata watumishi wa Mungu pale.
Ding.
Unakuja unamwagilia, unaangalia shamba, shamba mbona liko hivi? Hebu ngoja nikafyeke fyeke vimajani kidogo nijitolee. Unaenda unafyeka fyeka tu vimajani vizuri tu kwenye kashamba, kashamba kanapendeza. Yaani ni unalingia mahali unakoabudu. Yaani usipokuwa na uwezo wa muda wewe, unaweza kumlipa mtu, nenda mahali fulani, naomba kanifyekee kitu fulani. Mtu anaenda kuja anakuja anafyeka, unakuta unaanza kupendwa bila sababu. Yaani hivi hivi tu, usifikiri mtu anapendwa kwa sababu amefunga kitambaa. Yaani anapendwa kwa sababu ya kazi anazozifanya. Zile shughuli anazozifanya ndizo zinazomfanya apendwe. Lakini ukisema nitapendwa kwa sababu mimi nina uwezo mzuri sana, nikishona gauni huo inanikaa mdada wa watu, nikitembea kila mtu ananiangalia. Yaani wewe haufiki kokote. Kwa hiyo unatakiwa uwe baraka. Kama ni ndani unaangalia hivi hapa nini kimepungua? Huyu mama mpaka amezeeka kwa staili ikatufadhili uwanja wa kuabudia. Sisi tumetafuta mara nyingi sana uwanja da hapa. Watu wengi walikuwa wanatusumbua kuhusu kuabudu. Lakini walivyotokea kina Mabeda kwamba kuna mahali pa kuabudia, tukashukuru Mungu sana kwamba hebu ngoja twende pale, kwa sababu tulikokuwa tumejenga Mbezi eneo lilikuwa dogo sana. Mbezi ya Kimara eneo lilikuwa dogo, hata kuabudia ilikuwa ni ngumu, hamwezi kuabudia. Sasa tumepata Mungu kaja kutuweka hapa, tunapata na kahali ka hewa kazuri kanatupulizia. Nikiangalia pale naona show ya maembe, yani naona ni vitu vizuri kabisa. Yani wao wenyewe hapa mimi mnaweza kuwa mnaabudu, yani unafurahishwa na vitu vingi yani. Unaangalia migomba unafurahishwa, unaangalia hichi unafurahishwa. Na wewe weka cha kwako, weka bamia, weka, alafu usiweke bamia afu useme aguse mtu hapa, aguse mtu. Yaani ukiweka bamia acha kila mtu ashiriki ale, sio aguse mtu.
Ashibe tena.
Ashibe bami.
Yaani ale.
Bwana wanamwangalia Yusto, Yusto bamia zake wanakula wote.
Mpaka sana.
Nani Yusto?
Yusto anabamia pale wanakulaga kila siku.
Mungu akubariki baba. Yaani Mungu akubariki tu sana sana.
Huyu hapa kwanza, huyu aliyepanda huyu.
Ndio mwanzo amepanda.
Huyu ni mahindi.
Ni mwanzo wa baraka. Yaani ni mwanzo wa kubarikiwa, ni mwanzo wa kujitambulisha jina lako.
Kweli kweli kweli.
Yaani ukishaanza kufanya fanya vya kufanya, unajitambulisha jina lako. Leo hii tukifika sisi hapa tukila ndizi, tunajua tumezikuta kwa nani?
Mama Beda.
Mabeda.
Tukila sijui maembe tunakuta tumekuta tunajua tumeyakuta wapi?
Kwa Mama Beda.
Yaani kila tunachokikuta tunajua tumekikuta kwa fulani. Saizi mboga hizi tukuta amepanda nani?
Lule.
Lule. Kapanda lule. Ehe, tutakuja tena tukuta mwingine kapanda nini? Bamia.
Bamia.
Tutazikula vizuri bamia. Tunakuja mwingine tunakuta mboga za maboga zimeenea hapa zinasambaa. Sasa unaposhindwa watu wa Mungu hata kupanda mashina mawili tu ya mboga, mpaka mzee yule akafanya hivi na miguu yake na kisukari akamwagilie maji aweze kufanya kazi, ni shughuli
Hawezi kwanza. Kwanza hiyo hawezi.
haiwezi, kwa sababu ni changamoto kali.
Haiwezi kabisa.
Nishasema mtu akishaanza kuzeeka anakuwa mtoto. Kwa hiyo anaanza ile tete, yani ile tete mapema ile anaianzisha ile. Sio anaianzisha yeye mwenyewe anataka, yani ni mwili wenyewe unampeleka. Anaanza tu ile tete, ile tete makusudi, yani sio makusudi, yani ile tete nguvu zinatenguka zenyewe. Sasa kama nguvu zinatenguka alafu kuna mitoto yenye nguvu hapa. Kwani mitoto isishiriki baraka hii? Inampandia baba, mkamsubiri Albert amwagilie mboga, umsubiri nani amwagilie hichi, umsubirie sijui nani amwagilie hiki, afanye hiki. Yaani unafika mahali unasema basi tu, kwa sababu ndio hii tunapita pita na tuko kwenye dunia ya mapito, basi tu. Lakini shetani aliyeingilia kati hapa kutuvuruga ya mambo aliyoyavuruga haya. Basi mimi niseme tutamuonyesha Mungu hata kama tuna miiba kwenye miili.
Naam.
Tutamuonyesha Mungu tu. Mimi wananifahamu kina Mode, naweza nikaumwa usiku kucha nisilale. Na nikiamka muda huo, kwa sababu nakuta nimeamka asubuhi labda saa 3 ile nimeamka asubuhi. Sitoki mapema nje kwa sababu mwili lazima niupumzishe muda mrefu. Nikiupumzisha huo muda, nikienda kazini kwa hawa watumishi, unakuta zawadi sasa, mama umefika. Yaani afadhali umefika mama, yani. Wateja walikuwa hawapo kabisa, sasa hizi umefika tu wateja wameanza kuja. Mungu akubariki sana mama. Yaani anawataka kuwavunja moyo watumishi wa Mungu. Hao wenyewe nao wanakuja nywele zime vuru vuru, yaani wanakuja ni wamesimama tu pale dukani. Yaani watu si watu, midoli ya kutundikia si midoli, yaani wanakuja ni wamevurugwa, nywele ziko kushoto na kulia. Yaani mtu hajui anaenda kufanya nini, kwa sababu ni duka la urembo lile la mafuta. Kama ni duka la urembo la mafuta, hilo sio la kuzungusha bamia, hilo linatakiwa show. Sasa uwe ni wewe, uwe quality. Kwa hiyo unakuta ukifika pale lazima uanze kufutafuta, hata kama nilikuwa vibaya. Yaani mimi hali yangu mbaya kabisa ya mwili, namwambia tu mzee nakuja. Nafika pale na kumuta kumuta kama ni vumbi naweka vizuri, alafu nikichoka kabisa wakati mwingine nachuchumaa tu chini, kwa sababu siwezi hata kukaa kwenye kiti. Nachuchumaa chini. Nikishachuchumaa hapo nimeshapata nguvu tena. Naanza tena kufuta futa futa futa, utaweka vizuri. Sasa unakuta watumishi wa Mungu wao wamevuru, Mungu wangu, wameweka wamewauzia watu, kurudisha hapo pana changamoto. Pale pana wazi, hapa pana wazi, hapa pana wazi, hapaonekani. Na waonyeshaga tukipita nao huku nasema ehe, angalia duka la vipodozi la wenzenu likoje? Limepangwa vizuri. Haya, la kwenu likoje? Ah, la kwetu yani waliache tu mama, yani tunajipanga, tunajipanga. Kwa hiyo unakuta nasema hebu waache wajipange. Yaani siko kwa ajili ya kuwalaumu wao, ila niko kwa ajili ya kuwafundisha. Mimi siku ya siku sitakuwepo, wataishije? Kwa sababu lazima niongee kitu ili hata nisipokuwepo yale maneno yaje yaishi kwenye moyo wako, kwamba mimi nitakiwa niishi kwa mfumo kama huu. Alafu bado adabu mkubwa kwa mdogo, adabu mkubwa kwa mdogo. Yaani Hosea pamoja na kwamba yuko hivyo, anaweza kanizidi uwezo wa kifedha, naweza nikamzidi uwezo wa kifedha. Yaani tunaweza tukazidiana au akanizidi. Lakini bado ataniita mama vile vile. Bado leo ataniita mama vile vile. Yaani anatambua ule ukubwa, umri, kwamba huyu ni mkubwa. Na wewe hapo Elena na Tamari, nani mkubwa hapo? Mkubwa Tamari. Si unamuita dada Tamari? Au unamuita Tamari?
Namwita dada, muulize mwenyewe.
Dada. Ah, sio shida. Si unamuita dada? Ehe. Yaani ile nidhamu ya kumwangalia mzee, nilikuwa naonya hata mimi pale Mbeya. Nilikuwa naambia mkienda jikoni kule msimchokoze bibi. Yaani mkifika kule bibi yule miaka 70 na ngapi saizi? 72 kama sikosei. Anapika chakula. Sasa bibi mkali, ukienda jikoni kule bibi mkali, ni mkali ndiyo, kama yani na wewe huna akili unaweza ukazila ukaondoka. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu akili inaanza kurudi wapi? Utotoni. Yule mtu anatakiwa kuheshimiwa. Kwa hiyo anapotakiwa kuheshimiwa, yani sijui ukasema ni mimi ni mkubwa, tayari nishakuwa mama mchungaji hapa, nina matawi wapi Mbeya, nina matawi wapi Dar es Salaam, nina matawi wapi.
Sijui Dodoma nina matawi wapi, sijui Arusha, Mwanza, sijui nina matawi. Matawi ya nini wakati mwenye moyo wangu mbaya? Vitanisaidia nini?
No.
Unakuta havinisaidii chochote. Zaidi ya yote natamani kuwa mtumwa, ila kwa sababu Mungu kanifinya na kasindano kake, kwa hiyo nashindwa kuwa mtumwa wako, kwa sababu siwezi kujitumikisha sasa kwa nguvu kama nguvu niliyokuwa natumia mwanzo. Sasa wewe kama Mungu amekupa mpenyo na nafasi, hebu jitumikishe watu wa Mungu, jitumikisheni, jitumikisheni, yani muwe baraka kwa kila eneo.
Amen.
Unamwona yule mama yako yule pale, yani wewe unamuita tu mamangu, yani kwa furaha nzuri, huku mkiishi vizuri, yani sio kwa kujadiliana mipango ya hovyo. Yani umemwona ananichukia, sijajua kwa nini, sijui kuna matatizo. Hamtajengana chochote isipokuwa mkikaa kwa pamoja kama wamoja, watoto wa baba mmoja. Aisee, mtafurahi sana maisha haya.
Eh.
Yaani mtafurahia sana. Sema basi sipo ndo naenda na nikiondoka Jumanne ndo sirudi tena. Ila kesho lazima niwepo hapa, nitakuwepo kwa mapumziko kidogo.
Amen.
Lakini sasa natamani sana yale maisha ambayo tunaishi sisi. Kwa nini akina Mondo anakuwa na uhuru wa kuingia ndani? Yaani sebleni ana uhuru wa kwenda kupakua chakula, ana uhuru wa kwenda kufanya chochote ndani. Yaani huyo atatoka ataenda huko, akina Albert hao wanajua. Wakija pale wanakaa kabisa mlango wa kuingilia chumbani. Chumbani kwangu wanakaa tu hapo hapo, wala hawana shida. Yaani mai kuwafukuza kwamba mlango wa chumbani huo, mtumishi Albert njoo mkae huku. Funika pazia. Sijui nini.
Si hatushughuliki na wote.
Yaani wanakaa hata mlango, yani kabisa ule mlango wa kuingilia chumbani wananiziba. Ninapopita nasema mtumishi naomba nipite. Yaani unaomba upite uingie chumbani. Ningekuwa na haki zote kwamba yani mnasemaje ndani kwangu, yani mkalikalie mpaka mlangoni nishindwe kupita. Kanisa liko kule. Humu sio kanisani humu, humu ni ndani mwangu. Sasa mimi sifanyi hivyo kwa sababu tayari napenda familia. Yaani kama napenda familia natamani sasa tuwe wengi. Na ndio maana tunapokula chakula tukiwa wengi unakuta yaani inakuwa raha sana. Yaani inakuwa vizuri sana. Sio umejikalia peke yako, unakula yani kimya peke yako. Nini kinampelekea mtu ale kimya peke yako? Uchoyo wako. Uchoyo wako umezidi. Lakini hata wewe ungekuwa unabariki, unabeba kajitu unapeleka mahali, huyo mtu lazima naye angekuwa anakuita, mtumishi, nakusubiri tule. Mimi siri nakusubiri tule. Kuna wakati natoka mimi huku na natoka dukani naenda wapi? Nyumbani, nikale na mzee. Yaani angalau nikale na mzee. Yaani natoka dukani naenda kula alafu narudi tena wapi? Dukani. Yaani nikale nashiriki hata ndizi moja tu, nikale alafu nirudi tena. Sasa kwa unakuta hayo maisha hata akina Sifa tukikaa mle ndani wanakula na babao mpaka mimi nimeondoka hivi. Wamekaa pale, lazima awepo Anodi, lazima awepo nani. Kwa unakuta wa Alex Mwangosi wakikaa pale akina Sifa, Betha ndo amezoea anakulaga peke yake peke yake sana, sio ajichanganye. Ila Sifa anajichanganya mle. Kwa unakuta yani lazima tule wote kwa pamoja. Ila mimi wanakulaga muda ambao siwezi kula. Kwa nakulaga mapema kabisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, yani natamani tuwe kama familia. Yaani asiwe kwa mtu wa kumchukia mtu fulani kwa sababu ya vimaneno vya mtu fulani. Yaani hayo maneno hayakujengi, yanakubomoa. Hayo maneno sio ukafikia na kupenda huyo, akishageuka kisogo hapa, anaenda kumwambia mwingine. Wewe si leo umemwambia hivi? Unajua Dada Tamari. Yaani sipendwi, yaani sijui na maisha gani? Yaani mimi sijui nikoje. Sijui mimi nini. Umemwambia Tamari amesikitika, pole mdogo wangu. Pole mdogo wangu, pole sana. Anageuka hapo anaenda kumwambia nani mwingine dada? Dada Fei. Anaenda, yaani dada Fei. Elena eti hapendwi. Hata wewe mwenyewe unaweza kumpenda kwa tabia zake. Mimi mwenyewe simpendi yani. Basi tu alikuja kunifariji kwa sababu nilikuwa namchekea sura. Hii sura yangu nilimuonyesha ndo akaniambia haya. Mimi mwenyewe simpendi kabisa. Unaenda na wewe Dafei, unaenda Emi. Wewe unamuelewa Elena? Elena mimi simuelewi kabisa kabisa kabisa, Elena simuelewi. Au dada nani, dada Tamari simuelewi kabisa. Simuelewi. Au unaenda kwa fulani, mimi simuelewi. Yaani maneno ambayo hayana msaada wa kuwasaidia kuendelea kiroho.
Ndio nakuta yamekamata hayo, ndio mnaenda nayo. Lakini ingekuwa ni vema mungekamata kama tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Dhambi zetu tulikuwa wafu. Sio ulikuwa mzima mtu wa Mungu, ulikuwa mlembo wa, yani mlembo mfu. Yaani kama ulikuwa unafanya umalaya, ulikuwa unafanya umalaya ukiwa mfu. Ulikuwa mfu. Tumeponea kwenye tundu la sindano. Tumeponea tu chupuchupu hivi. Ndipo Mungu katuokoa, katuleta kwenye hali hii tulionayo. Kama ametuokoa katuleta kwenye hali hii tulionayo, na tuutumie utu wetu vizuri ambao tumeukuta katika Kristo Yesu.
Naam.
Tutumie nafasi yetu vizuri ambayo tumeikuta katika Kristo Yesu.
Naam.
Tunagombanaga na Emi vile unakuta kuna wakati anamjibu Mabeda utafikiri rafiki yake. Sijui nani anasema, we unasemaje? Ah, basi samani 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 samani. Atapiga magoti, samani samani bibi yangu, naomba nisamehe nisamehe nisamehe. Tena wameshasahau kidogo tu. We, una nini? Ah, samani bibi yangu. Yaani bibi sirudi tena, nitakuwa mtakatifu kuanzia leo. Ni maneno anayoongea, yani sio naigiza hapa. Yaani nitakuwa mtakatifu kuanzia leo, yani mimi sitakujibu vibaya kabisa. Tunakwenda tena. Amesahauliana tena. Yaani we, unasemaje? Emi njoo. Akisikia tu Emi njoo anajua tu nimetifua. Ah, hapana. Bibi yangu, yani hapana. Yaani mimi na Mabeda tu ni marafiki sana. Yaani unakuta ni wanakwenda hivyo, ila napenda kwa sababu ni mtu ambaye hashushuki. Yaani kitu ambacho nampendea, hashushuki. Hazili. Yaani hata mshushue vipi, kesho muite atakuja. Hasemi mimi sitaki. Jana nilishushua afu leo niende tena. Nataka nimuonyeshe. Hafanyi hivyo hata kidogo. Unakuta ni ukimshushua leo, kesho anaamka, ukimuita anakuja, anaendelea na kazi zake kama kawaida. Kesho ukimuita anaendelea na kazi zake kama kawaida. Inaleta show nzuri hiyo kuliko ukijikunyata, yani umejikunyata toka Jumatatu mpaka Jumatatu. Yani wewe umejikunyata. Siku ukija kucheka amesimama labda hapa kiongozi. Akiongea tu kiongozi neno lolote ndo haleluya. Kweli baba, kweli sema baba, yani hivyo hivyo. Kumbe umetoka kujadili ndio unakazia kwa mwenzio ili amguse zaidi. Hayana sababu za msingi hayo.
Kweli, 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 kweli.
Hayana sababu za msingi.
Naam.
Jenganeni ninyi kwa ninyi.
Naam.
Ninyi ni watoto wa baba mmoja.
Naam.
Kama ni watoto wa baba mmoja, tunatakiwa kuwa na roho moja. Upende usipende, umetoka kwenye ukoo gani? Wa uganga wa kienyeji, wa umalaya, sijui wa utapeli, wa nini? Tukishakuja hapa tayari ni wa aina hii moja. Kwa hiyo zile tabia za kale tunatakiwa kuzivua zenyewe kwa nguvu kubwa kabisa. Zenyewe hazitoki hivi hivi. Yaani ni lazima uivue kwa kung'ang'aniza. Nilisema Mbeya kuna wengine wanavaa suruali zile za kuvalia lambo. Yaani unavalia lambo suruali. Ukishaivalia lambo ile kuivua nayo ni shughuli. Uvae lambo ili uvue, wanaita kamati ya chini. Mpaka uvulie nini?
Kichupa sio kamati ya chini.
Kichupa. Kichupa. Hata naelewa na kamati ya chini ni nini. Kwa hiyo unakuta ni kichupa mpaka mtu avue. Ndivyo zilivyo hata tabia zetu zimetuvaa, zimetufiti. Sasa kazi ya ibada ni kulegeza ile nguo. Yaani kazi ya ibada ni kama wembe, nguo ilikubana wanakuchania ikiwa mwilini humo humo, wanakuchania, baadaye unatoa nguo yako kirahisi. Kwa nini? Ilikuwa imekubana sana. Kwa hiyo tabia zetu ambazo zilikuwa zimetufiti, zimetubana ni mbaya. Ibada kazi yake ni kuziengua, ni kuzitoa.
Amen.
Kama tulikuwa wafu, leo hii sitaki kuwa mfu. Wewe unatakiwa kuwa mfu wewe?
Hapana.
Yaani unatembea afu mfu. Inasikitisha. Unauza bidhaa afu mfu. Wewe niambie shughuli yako yote unayoifanya ni yani unafanya ati mfu? Yaani hauna ile hata utaratibu wa kujaribu kufanya kazi vizuri kwa ubora kabisa, kwamba nifanye kazi kwa ubora afu na roho yangu niiponye iwe vizuri. Yaani tunafanya kazi tu wafu, wenye makosa, wenye midhambi, wenye tabia mbovu za kila namna. Sisi tulichokuepana na wapagani ni majoo tu, lakini roho mbaya vile vile kama walivyo wa nje ndivyo na ndani kulivyo. Haitakiwi iwe hivyo hata siku moja.
Naam.
Inatakiwa tukifika hapa, vile mimi nitakavyotoka hapa, yani nicheke. Kwa mfano naweza nikacheka vile na Hosea. Yaani mimi sicheke na Hosea kwa fitina ndani. Yaani kwamba hivi kuja nimchekee kwa fitina na jambo na Hosea. Yaani mimi Hosea najua nikiwa na jambo namwambia.
Yaani sio tunaanza kuchekeana kifitina fitina nani? Yaani huyu ni, yaani wewe ni ndugu yangu wewe. Yaani mnaongea kama kawaida. Muulize Baba Eze, yule ambaye nilikuwa nasema kila siku Njombe. Nilikuwa naongea naye anajifanya mzee wa kanisa kule Njombe, mhasibu wa kanisa la EAGT. Naongea naye, bwana, we hautapata faida yoyote huko, njoo huku. Hasikii. Ye yuko bize tu, bwana, hata huku kuna Mungu. Akinijibu hivyo nafuta namba yake, nafuta namba ya baba, nafuta namba ya mama, nafuta namba zote. Nabakiwa na namba ya Hosea tu. Kwa Hosea ndo alikuwa shahidi wangu, kila nikitaka namba naomba kwa Hosea. Hosea, naomba namba ya Dani, namba ya mama naomba, namba ya nani naomba. Kwa ananirushia, naanza kuongea naye upya. Nikiongea naye akigoma, nafuta namba zao zote zote. Naanza tena, Hosea naomba nitumie namba fulani. Hapo nimekaa mwaka. Naomba nitumie namba fulani. Atanitumia, nikiongea hajasikia, nafuta tena. Yaani kwa nilikuwa nakwenda hivyo, katuma namba nyingi sana. Yaani katuma mara nyingi sana. Asante Mungu ni mkumbufu wa kutunza namba. Katuma mara nyingi sana mpaka baadaye alivyokubali kuja. Leo hii tunaishi vizuri kabisa. Yaani tunakaa vizuri. Kama ni familia yangu, wazazi wangu watakuja ibadani, wakija ibadani wanaelewa. Wakikaa ibadani wanafurahi kwamba tumetoka ibadani leo tumeabudu. Mpaka kabinti ka dadangu kalikuwa hakaelewi chochote kabisa. Awamu hii kalivyokuja, kwa sababu kalikuwa kanashangaa, he, amwendi hata kwa majirani kuongea. Kwa sababu kamezoea kwao lazima aende kwa majirani. Kwa kalipofika pale hamwendi hata kwa majirani. Lakini awamu hii amekuja, hajaenda kwa jirani yoyote, kaishia kanisani pale, kaingia ndani, akitembea sana, amekuja na Betha dukani. Hapo ndo ametembea sana na hajalalamika, maombi kayafanya kama kawaida na ibada, mpaka amekaa wiki hizi, wakati sio kawaida yake hata siku moja. Kwa hiyo unakuta unaanza kufurahi kwamba aha, familia inaanza kumjua Mungu, tunaanza kuwa na mwelekeo mmoja, kwa sababu huyu akiwa kivyake na huyu kivyake hatutafika. Leo hii hata tukiwa msibani, tukienda nyumbani labda pana msiba wote, watuzilie chakula sisi tunajipikia yani wenyewe. Yaani hata waziri yani si wale wakipanga, mnaita wale wakipanga. Tumezila chakula. Tunaenda kupika, alafu tukipika tunaambia chakula kimeiva basi njoo mpakue. Hatupakui, mbona mmeshaanza kupakua upande kidogo, mmempakulia nani? Yaani wewe sema tu mnataka nini? Kwa sababu mnawajuaga wale wa mama hawa. Yaani mmempakulia nani? Sijui na nini. Kwa mnataka nini yani chakula au hamtaki? Basi unakuta wanajiendea huko, nyie mmekazana mnapika, kikubwa wenyewe mnaivana wenyewe kwa wenyewe. Familia inakwenda vizuri, mnaboreka, mnaondoka. Ndivyo tunavyoijenga familia ya Mungu hii. Inatakiwa iwe na mambo kama haya. Yaani tunapatana sisi kwa sisi kiasi kwamba tukitoka huko nje wasitufananishe, wasitutofautishe. Leo hii tukitembea mimi na Mode wanasema mke ambarikiwa ni nani? Yaani hawajui mke ambarikiwa ni nani. Kuna wakati nasemaga ni huyu hapa. Mke ambarikiwa ni nani? Na unimuonyesha Mode ni huyu. Kwa unakuta yani mtu anajua kabisa mke ambarikiwa ni Mode. Lakini nimekaa pembeni hapa makusudi tu kabisa. Sijataka kumtambulisha mtu. Mke ambarikiwa ni yuko wapi? Ni huyu hapa. Naye anasema ni mimi hapa. Kwa tunakwenda tu kwa mfumo kama huo, tunaishi yani vizuri kiasi kwamba Mode ambaye alikuja, nafikiri Uncle Sela mkumbuka Mode nywele zake. Wewe ukiziangalia nywele ni za Mode hizo. Yaani ukizikumbuka niwe kumbuka rudi nyuma.
Ni za mama.
Ni za Mode hizo nywele.
Sasa hivi ni za mama.
Yaani ukikumbuka kabisa yani sio za Mode. Yaani Mungu kamfanya upya tena. Hata rangi yake sio ya Mode ile. Yaani hata rangi tu ni nyingine, sio ya Mode. Kichwa cha Mode jamani kilikuwa tu yani namba 4, yani kama ni kipulio namba 4, yani kimekata kabisa hivi. Leo hii hata kwenye ukoo wake hakuna anayefanana naye. Kwenye familia, sio kwenye ukoo, kwenye familia wanajuaga ni mtoto wa huku. Nini ile mwingiliano tu. Kwa hiyo sisi, hata sisi hapa tukianza ule mwingiliano hatutatofautiana. Mara huyu kichwa limeenda huku, mara huyu kisogo kimekwendea huku, mara sura imepindia huku, mara miguu imeenda huku. Yani hatueleweki. Sawa na tulivyo moyoni ndivyo tulivyo na nje. Hapana.
Ifike mahala sasa twende kwa pamoja, kwa sura moja na kwa njia moja. Mungu awabariki sana kwa nafasi hii.
Amen.